Washasikia metagwo ma digital, amwe nĩ mametaga TikTokers.
Yes.
Na rĩu thutha ũyũ no amenya nĩ maratwambũrũria gũkũ ũrĩa gwĩtagwo social media mũno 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 mĩtambo-inĩ, na show citũ igakorwo igĩthiĩ mũno na tũgakenera ũhoro ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ mũganĩria ithuĩ tũmwĩtaga Baba Talisha. Rĩu ũmũthĩ nĩ egũtwĩra Baba Talisha no ndĩramwĩraga niĩ ndĩramũmenyire rĩ, nĩ akuga rĩrĩa ndĩramwĩra akanjĩra wewe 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 wewe. Na he mũndũ arũgia njorua ya ũmũthĩ othe nĩ itũ nĩ kũringana na ũrĩa ũre behave thutha-inĩ ũyũ
ũrĩa wĩikarĩte, tondũ maũndũ no nginya magĩthiĩ, tondũ there is no vacuum.
There's no Koguo tũgakena mũno mũno makĩria.
There is no vacuum in life.
Karibu sana Baba Talisha.
Asanti.
Wĩ mwega?
Ni mwega.
Motu.
Mũtu nĩ mwega kana we wĩ mwega?
Tunajaribu.
Vizuri. Sasa leo tumeanza holiday.
Yeah.
So tutapiga Kiswahili na Sheng.
Okay.
Mafanzi wetu wanakuanga wako A1, BA, wanakuanga nambari moja, wameiva.
wako sawa.
Si ati ni mafala. Unajua nasikia kama mkisema ati watu wa mlima ni mafara. Ah, ni watu wamechanuka, ni watu wako na mla, ni watu wako informed, Ni watu wanajielewa.
Watu wanajielewa.
Hata washajua kuna Baba T anakuja. Mimi nilikuwa namaliza Talisha. So karibu sana Mlima.
Asante.
Hii ndio station ya Mlima.
Naijua Kameme.
Hakuna ingine. Ni hii ndio ya Mlima. Karibu sana Baba Talisha. Si usalimie mafanzo wako juu wako wengi hapa. Ndio tusikie itakuwaje.
Walinipatia jina inaitwa Kamau wa Picha.
Oh, Kamau wa Bisha.
Bisha. So mimi ndo Baba T.
Yes.
Niko hapa leo Kameme. Yes.
Baba T. Baba T ni Baba Talisha.
Baba Talisha, But my official name ni Faustin Lipuku.
Yes. Guy.
Yes. Lukale.
Eh?
Yes.
Hey, wacha kwanza tukwambie karibu.
Mwĩre acokere.
Karibu Mlima.
Yes.
Karibu Happy Holy Thursday.
Yes.
Karibu Easter.
Yes.
Tusikie itakuwaje. Ati umesema majina ni nani?
Faustin Lipuku Lukale.
Faustin Lipuku Kai, Lukale.
Lipuku Lukale. Yes.
Na watu wako wa TikTok wanajua hivyo?
Wanajua.
Lukale.
Ule mtu yote ashainiona mahali popote anajua. Yes.
Wow.
Yeah.
Baba Talisha amezaliwa wapi?
Mahali panaitwa Butere. Ikuko Kakamega.
Uko Butere Girls?
Yes, penye Butere. Yes, huko sasa. Huko ndio huyu jamaa ametoka.
Haya. Faustin, wacha tukuite Faustin for now. Ama Lipuku. Lipuku.
Niite tu Lipuku.
Munasalimiananga Ovolandi.
Tunasemanga Mrembe.
Mrembe.
Yetu ni salamu.
Nyinyi watu wa Mrembe na ugali.
Tunapenda salamu.
Yes.
Na ugali
na kuku. Lipuku.
Yeah.
Nacha niulize huyu Lipuku aje. Ati ametoka Butere.
Yeah.
Huko kwenye Butere Girls iko. Alizaliwa na mamake anaitwa nani?
Anaitwa Madam Trufena Lukale. Then my dad anaitwa Raphael Lukale.
Wow.
Yeah, both ni walimu. Actually na retire next month.
Oh.
After serving for like 20 plus years.
Yes.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa mwalimu.
Yeah.
Kwa hivyo uko mtoto hajakula shida sana, lakini tutasikia utatuambia vile maisha yako imekupeleka.
Haina shida.
So wewe ni mtoto wa Mr. and Mrs.
Yeah.
Lupaku.
Lukale.
Lukale.
Yeah.
Lukale.
Yeah.
Now, ukazaliwa ukiwa mtoto namba?
Mi ndo second last born. We are only 2 boys and 4 girls.
Second last born. 4 girls.
Yeah.
So wewe umezaliwa ukiwa second last.
Yeah.
2 boys.
So ni mimi na brother yangu huyo Ridon, and then sasa mimi.
Yes. Yes.
And then wengine ni madem.
Madem. In a family of how many kids?
Tuko 6.
Watoto 6. Kama kwetu kwa Mr. Rogers. Very good.
Yeah.
Sasa wewe uliingia shule utaingia nursery school?
Nilikuwa nursery school, primary, actually days ilikuwa tu ile primary normal ya government hii.
Yes. Gani ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Masaba Primary School.
Masaba.
Yeah.
Oh, Masaba Primary School. Hapo ndipo uliingia nursery?
Yeah, iko bado, Huko ndo nilikuwa nursery. Bado nakumbuka mwalimu wangu wa nursery.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Priska.
Priska.
Something like that.
Priska, teacher Priska. Ukaingia Masaba Primary.
Yeah, so tulikuwa hapo. Nikasomea hapo kuanzia nursery, class 1.
Hadi mama yangu mwenyewe alikuwa mwalimu wangu bado hapa around class 2 na class 3 hapo hivi. Then nikatransfer nikaenda kwa academy. Kuna academy ilifunguliwa huko side za Butere Town. Karibu na Peace Junior. Kuna shule nyingine ilikuwa inaitwa Peace Junior hapo.
Yes.
So hapo ndo tulikuwa. Then later juu class haikuwa na class zingine za juu tena, nikarudi tena bado primary bado.
Ukarudia.
Bado sasa nikarudi primary school tena. So from class 6 to class 8.
Yes.
Hapo katikati nilipelekwa shule fulani hapo inaitwa Shitoto. Kama kuna mtu yote ako hapa ako Western Kakamega
wanatusikiza, kuko na mafans wengi sana wetu wa Sapere wako huko.
Ilikuwa inaitwa Shitoto. So ilikuwa boarding na bado day. Kwa nikapelekwa siku kaa mbili nikatoroka juu viboko.
Kujua kuchapwa.
Huko Shitoto.
Shitoto primary.
So hiyo shule viboko zilikuwa ya math.
Yes.
So unajua mimi hutanilazimisha kushika hesabu.
Na ushiki.
Na shishiki cosine, sin, log, sijui.
Board mass.
Oh, board mass. Mimi nikaona huko sitawezana. Mimi nikagojea, ilikuwa Sunday juu nilienda on Thursday.
Yes.
Nikakaa Friday, Saturday tukacheza. Sunday watu kama wameenda church.
Yes.
So na church, then nikarudi, kaangalia vile kulikuwa, mimi nikaruka fence. Katembea hadi kwa barabara, nikapanda gari. Kurudi kwetu hata sikuenda kwa nyumba. I guess hiyo siku nilala kwa fence juu.
Yes.
Hey, mamanga akakubali.
Angekumaliza juu sasa we ni mtoto wa mwalimu.
We. Agabi. Angenipiga vita zingine kubwa sana. But anyway.
Yes.
So hiyo ndio ilikuwa nilimaliza shule inaitwa Emauko. That is class 8.
Yes. Utapita.
Nikapita.
Lakini pale hakuna story na fees, hauna mashida juu sasa maparo pale ni ma teachers.
Si ati hivi hata. Primary school za huko home kitu ulikuwa unalipa si ni Maybe tuition peke yake, maybe kama kuna hizi mitihani zingine, maybe kama trips, maybe kama unaenda, so there's no much money ya ku mzazi atanalipa.
Tuition.
Unaona? Yes. Maybe tu uniform peke yake tena lazima ununue.
Ununue.
But vitu zingine hata school fees hapana.
Yes.
So tuseme mali penye walikuwa nalipa ya boarding, maybe ni hiyo shule nilipotea juu niliacha hadi sanduku na masoda huko.
Very good.
Yeah.
So ukapita.
Yeah.
Ulipita na marks ngapi?
Nilianguka kidogo, though ilikuwa 325.
325.
Yeah.
Out of
Ilikuwa out of 500 ama ilikuwa I guess ilikuwa around, sijui hiyo time ilikuwa 500 if I'm not wrong.
500. Ama Yes.
Yeah.
So ukapata 325.
Yeah.
Utaitwa high school gani?
So nilitwa shule fulani ilikuwa kama mnajua Turbo.
Yes.
Inaitwa Lumakanda High School. So iko side karibu Lugari huko.
Yes.
Yes. And nilienda huko form 1 peke yake and it was very cold.
Yes.
Very cold actually. So na radi zilikuwa zinapiga huko vitu sana. So mimi nikaamua huko sitakaa. Kaambia father, kama unaweza nitafutia shule kwa karibu na huko nyumbani, mimi nitashukuru.
Yes.
So that is how now nika end up kwenda Msingu High School. Hapo kwa Boni Khalwale huko kwa bullfighting.
Yes.
So hapo ndo nilianzia form 2, form 3, form 4 nikamaliza 2015.
Oh, high school.
Yeah.
Hey, you are young. 2015.
Yeah,
Ikaigothiaga atia? Hey.
Huko ndo nilimalizia 2015.
2015.
Yeah.
Haya, ukiwa pale high school, we ni mtoto notorious, we ni mtoto naughty, ama we ni just an average child?
Yeah. Ah, no. Ilifikia mahali ikabidi tu kusumbua nikaacha juu nilikuwa nasumbua nikuwa primary sana. Hey, primary nayo mama yangu akupatia story. Ilikuwa me I used to be naughty nikikuwa bado primary.
Unasumbua kwa nini?
Nilikuwa bado ule kijana katoto kadogo bado, eh. But when you know the higher you go the more you know, unapata maarifa, then you get to know what is good and what is bad.
Unakomaa.
So after nimekuja Msingo High School, I guess kwanzia hapo nikachange tu, nikakuwa tu that cool guy, nimetulia tu. Watu wanajua Msingo High School, wenye washaisoma huko walikuwa wanajua Baba Talisha.
Wow.
Juu niko huko nilikuwa like captain huko.
Yes.
So kwanza tu since niingie huko from, that is form 2, form 3, form 4. Nikuwa form 4 mi ndo nilikuwanga captain wa environment. Yeah.
Wow.
So tulikuwanga na boy 1, boy 2, boy 3, boy 4, vitu kaa hizo. So mi nilikuwa boy 4 hapo.
Wow.
So walimu huko walikuwa wananijua tu. Mi sidhani kama nilikuwa kwa makosa. Lakini sasa shida ilikuwa inatokea kama sasa ni kusaye kupigwa.
Yes.
Kupigwa nayo lazima uite babangu juu Ah, ina singepigwa tu.
Ulikuwa unakataa kupigwa? But you haukuwa a naughty student?
No. Sikuwa ipewa end suspension.
Yes. Throughout the high school?
Yeah, throughout the high school. Because bado kwa shule nilikuwa na my own office. Tulikuwa tunalala, tulikuwa tunalala, okay, tulikuwa tunalala the same dorms na wanafunzi wengine, lakini bado tuko na our own separate rooms. So like the top prefects kwa shule. Yep.
Wow. So uliperform high school?
Yep. High school nilipita kabisa. Guess nilipata B plus.
Oh.
And that is now from hapo nikaitwa KU.
KU University.
Yes.
So utapita?
Yeah, mi nilipita, nilikanyaga math ndio peke yake nilipata C plus, but hizi zingine zote Zote nilipita.
ulikuwa umepita? Utaitwa campus.
Yeah.
Na ukiwa kule unataka kusoma ukuwe nini, you know, when you're in high school?
High school bado unajua hizi vitu za motivational speakers ndio zinatuchanganya.
Na career guiding. Shikilia hapo. Tuthomerwo mohoro tucoke. Aiya B.
Mwana mugi.
Ya. Nitugucoka kuigua na guku agicomoka. Nilikuwa nataka kuulizaje? Faustin. Tutafika kwa baba Tia, tujapata watoto bado ama mtoto utatuambia. Sasa umepita.
Yeah.
Ukiwa high school hauna any career unasikia unataka kusomea?
So nilikuwa nimesema mostly motivational speaker walikuwa wanakuja. Wanaambia you know your career lazima ikuwe hivi na hivi, you can okay. Hizo zilikuwa mingi sana.
Yes.
Na mostly kila mtu alikuwa anatamani kuwa daktari, wengine anataka kuwa pilot, Exactly, hizo vitu zote.
mwalimu.
But now mi nilikuwa naangalia ile passion nilikuwa napenda sana. So nilikuwa into photography sana na mambo ya videography.
Yes.
But now kuja kama university nilikuwa nataka niende sana ilikuwa KU. Mostly actually nilikuwa nataka KU tu. Imagine umesomea Western high school, Western.
Hujai kuja Nairobi?
Hey.
Ushai kuja Nairobi all that time?
I guess the first time nilikuja Nairobi ilikuwa 2011. Then tukarudi, ilikuwa tu ile kuja kutembea tukarudi. I guess hii barabara ndio ilikuwa inajengwa hii Waiyaki Way.
Yes.
Bado ilikuwa inajengwa, ndio ilikuwa ameanza kujenga jenga hapo. Then nikarudi. So the next time nilikuwa narudi Nairobi ilikuwa ni kuja campus.
Campus.
Yeah.
So ulikuwa umechagua KU.
Yeah, so
hata kama unapenda hiyo course ndio pia ukuje Nairobi.
So yes, unajua kuna venye wazazi wanataka tu watoto waende wasome. You know, my son lazima kuwe na degree.
Yes.
Na uende usome ile degree. That's unaonanga sahii youth wengi wanaendanga kusoma, wapeleke tu mzazi degree alafu wanaenda kufanya vitu zao.
Yes.
Yes, so mi nitaambia mtu wote ananisikiza sahii, go for that passion unapenda.
Yes.
Ile kitu unapenda kufanya itafanya, itakulipia bills.
Yes.
Si ile kitu mzazi anataka ufanye.
Wale wazazi walikuwa wanataka ufanye course gani?
So walikuwa line ya medic.
Yes.
So nilikaenda KU nikafanya Bachelor of Science in Health Records.
Oh, umeingia campus sasa?
Yeah, sasa nilikuja 2016.
Wow.
Juu tulimaliza 2015, 2016 nikaingia KU around August hapo hivi. Tukaingia KU. Madhenda alinileta actually. My campus life yangu yote fadhaa kuwa anakuja, yeye alikuwa ni kulipa tu school fees. Madhe sasa ndo anashughulika. Hata bado high school ilikuwa hivyo. Juu mzae unajua akikuja anakuja na gazeti shule.
Yes, na wewe unataka kuvisitiwa proper.
Actually form 1 mimi nilikuwa naenda ni kama narudi home juu shopping umefanya ni kama unaishi.
Wow.
Nimeenda shule. Nakumbuka nilienda na shopping huko mara ya kwanza bado mimi nikamono. Ai jamani, nikalala kidogo hivi hata sikuwa nimefunga sanduku. Nafungua skari zangu zote zimeenda. Sasa hapo maisha hapo ndio ilianzia. Oh, sijui umeanika nguo kidogo.
The normal things that watu wenda through wakiwa high school.
Hizo sasa. Actually hizo zote zinakuwa like sijui kama sasa ilibadilika. But ulikuwa unaweka shati yako pale mzuri imepaswa nini, kameenda. Sasa ilikuwa ngumu. Sasa sometimes ulikuwa unavaa nguo hata kama bado ni baridi.
Yes.
Lakini lazima masomo ufanye masomo lazima.
Na ukaigonga hiyo B.
Yeah, nikagonga hiyo B plus.
So ukaingia kampo.
Kampo sasa hapo nikachukua hiyo Bachelor of Science in Health Records and Information Management. So vitu nasoma huko ni kama za medical kidogo.
Yes.
Statistics iko. So Course nilikuwa nasoma ni ile ukienda kwa hospitali saa hii, penye unaanzianga hapo ndo unatupata.
Yes. Oh.
So unaona hizo ofisi zimeandikwa health records nini, kuna wao ma health officers wanakuanga na ofisi zao. Hizi maugonjwa zote zinakuanga na code na indexing yake.
Yes.
So hizo ndio vitu sisi tulikuwa tunafanya.
So hizo ndio umesoma.
So uko na ile basic knowledge ya psychology, anatomy, physio, hizo zote.
Yes. Yes.
So hizo unit zote ndio tulikuwa tunafanya KU. But yeah, tulikuwa tunasukuma. But nilikuwa napenda sana photography.
Lakini bado ukiwa kampo.
Yeah, niko kampo bado. Ndio nasoma tu but
akili yako iko kwa ile course. Ile hiyo ni ya kulazimishwa.
hapo Tunasoma ndio wacha Mzazi, yeah.
mzazi achane na wewe. Wow.
Tumpelekee hiyo, tumpelekee degree. Yeah, na sikuwa na miss classes.
Yes.
Unless otherwise. But sikuwa hii miss kufanya exam. Ndo naambianga mayouth hapa nje.
Yes.
Sometimes you know parents go through a lot to get that school fees, that money. Yani ile upkeep mazee, life haikuanga easy. Kuna time fulani mi KU nilikuwa na juu ya fare 30 bob.
Yes.
Tumekosa, natembea kutoka KU juu nilikuwa na Githurai 45 actually. Hapo Highview karibu na Rilio hapo hivi. So huko ndo nilikuwa nakaa.
Yes.
Every time unatoka shule unaweza kuwa unatembea kutoka KU hadi Githurai hivyo because of 30 bob peke yake.
Yes.
Na maybe sayo mzazi hana hiyo do, amekununulia food, amekulipia rent, amefanya hizo vitu zote.
Amekulipia school fees.
Exactly. And then bado so nikafikiria, what if I get a small camera? I guess there's a cousin of mine alikuwa na camera, nikamuomba, ilikuwa Canon 750D. So from there now ndo nikaanza, tulikuwa napiganga picha less than ya 50 bob.
Yes.
Unakupatia picha kaa 10 plus. So KU inakuanga na place inaitwa Arboretum.
Yes.
So you can still go there and relax na bado mnaweza chukua picha huko. Yes, so huko ndo tulianzia hustle sasa photography vizuri.
Yes.
So nilikuwa
So hiyo ndo wewe unajifunza.
Sasa mimi najifunza.
Uko na hiyo passion.
Yeah, unajua vitu zingine si lazima ufundishwe actually. Na hiyo time YouTube ilikuwa.
Yes.
So kama unataka kuona techniques za kufanya photography, so unaingia tu pale.
How to
Uko na ka internet. Sasa nyumba mingi Nairobi ziko na wifi, na nini.
Yes. Wi-Fi, yes.
Yeah, still you can use that resource ku sharpen skill yako. Si lazima uende shule. So nilikuwa nasoma at the same time unaangalia vitu unaweza fanya huku kwa off street.
Anake aya nĩ mathomete na no manya thirikari ĩreciria andũ aya matithomete.
Imagine.
Niĩ ona itangĩagĩciria nĩ athiĩte cukuru tondũ ndĩmuonaga o TikTok.
Akĩhũra mbica.
Ta imagine. Hala, ehe.
Wow.
Yeah, so ni hivyo tu unaanza passion yako unaweza grow hivyo.
Yes.
It's not a must you have to go to school.
Yes.
But skills zingine hata kama hizi zenyu tu ndio lazima ukuwe na papers ndio uandikwe, but still unaweza kuwa na podcast yako.
Yes.
Yeah, something like that. So mi nikaamua acha nianze hii photography as much as nasoma, bado nitakuwa na kale ka kitu naweza kuwa najinunulia maziwa, nanunua gas, nalipa stima.
Yes. Yes.
Siku zingine kama busy iko sawa. I guess nilianzanga hapo 50 bob tukisonga. By the time nilikuwa natoka campus, I used now nilikuwa napatanga kitu 7500 umeenda shoot.
Wow.
Zingine 10K. So tulianzanga hapo polepole tu.
Ulijifunza hukuenda ati Photography na nini, ni juu ulikuwa na passion.
Mi sikuenda shule yote. Passion.
But hii course yako ya Bachelor of Science bado unaendelea.
Yeah, hiyo nilisoma nikamaliza, Nikagraduate.
Na ukamaliza na ukagraduate. Guy.
Na though graduation yangu ilikuwa tricky juu hatukuenda shule. Ilikuwa hiyo time ya COVID, nini nini, na bado hiyo time ndio mambo ilikuwa mingi sana on my side pia.
COVID.
Yes, so atu graduate, I guess ni graduate nikitoka tulikuwa tunatoka kwa hospitali KNH.
Mambo Yes.
Talisha alikuwa bado kwa ICU.
Goja, unaruka.
So hiyo ni time ya kugraduate sasa.
Tuko graduation.
Yes.
Lakini sasa huku graduate hii ni 2020.
Yeah, 20, niligraduate 2020, But now hatukuwa shule hiyo time because Online.
2020. Uli graduate online. Okay.
Na hiyo time ndo nilikuwa natoka.
So you have your degree with you.
Yes.
Ya Bachelor of Science.
Science, yeah.
Hiyo ilikuwa ya wazazi.
Ni ilikuwa ya wazazi.
Yako ni photography.
Photography.
Haya, sasa nimesikia umeanza kusema Talisha, ndio tuingie kwa baba Talisha. Hapo kwa Talisha kunaendaje?
So
Na uko university na sasa tumesikia you're a degree holder. That's amazing, eh?
Yep. So nikiingia KU ilikuwa August hapo hivi. Kuna kamrembo nilikuwa nimeona. Unajua hizo time ulikuwa unabadilishanga profile.
Yes.
Kitambo haikuanga na status.
Kwanza unabadilisha picha, unaweza badilisha profile yako mara kama 10 kwa siku.
Kwa WhatsApp.
Ndio watu waone. So hata ukienda TRM umepost hapo. Ukienda Garden City umepost, unabadilisha profile yako. So kuna beshte yangu alikuwa anaitwa Kevo. So Kevo alikuwa na demu yake, alikuwa na kazini yake, alikuwa anaitwa Milka. So nikaona amepost picha.
Hapo. Arĩa mahang'ire rĩ, tio mokire kwarĩrio. Tũrarĩria mbeũ ĩno njĩthĩ. Ĩno nĩ gũtwarana na rũgano rũrũ. Acio angĩ nĩ tũkamũrehera kĩgia next week. Horerai. Ũyũ arorĩria aya nini a Stacy.
Stacy.
Aya rĩu nĩo aingĩ, nĩo aingĩ mũno. Tondũ he kaũndũ ndĩrenda arie mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ ngĩmwetha. Aya angĩ nĩ tũkamũrehera Pastor Ng'ang'a.
Awa Njohi wa Marangi
horerai. Mweterere mageca. Inyuĩ nĩ mwĩyendire mũno. Muma na cai. Arũnja mbai mũthi mũkame.
Thiĩi mũthake na kũu. Kamau engineer thiĩi toro.
Are you a Gen Z? Ama you're just there?
Ah, mi si Gen Z. Gen Z ni wa, mi ni millennial.
Millennial ni kutoka which year?
Mi nilizaliwa 95 November.
You're just 30.
I'm turning 30 this year.
So you're 29?
Yeah.
Wow.
Yes.
Only.
Yes, he's very young.
Oh.
Actually, wewe ni unaweza sikizana na hawa. Juu sisi wamezoea tukiwaletea magesha. Sasa tusikia. Rĩu acio angĩ thiĩ na hau nĩ tũkwaria later. Arĩa tũreheire aya inyuĩ nĩ tũkamũrehera gĩtungati next week.
Inyuĩ mumĩrĩtie mbere rĩ.
Kĩmwĩre ũhoro ka matimũ. Haya, hold on. Sasa ukiwa unaenda huko Garden City unajipiga mapicha, una post WhatsApp, uko na rafiki yako anaitwa Kevo.
So hiyo time hata sikuwa Nairobi.
Yes.
Nilikuwa nimeenda Mombasa hiyo time. So sikuwa na kademu. Nilikuwa ka jua ile peer pressure. Peer pressure. Alafu already nimepata letter kuingia KU. So moto, you know.
Kampo.
Yeah, tumefika eh.
Yes.
So nikaona huyu jamaa amepost hiyo dem. Kamuuliza kwani huyo ni nani? Ananiambia huyu ni cousin ya demu yangu. Na tunakaa naye hapa Githu. Kamwambia okay, haina shida. Akona mtu.
Tatiga muthako ni wanjia. Atukamuza huyu ni nani ako kwa WhatsApp? Akakwambia ni kazi ni ya demu yangu.
Na mnakaa naye ako na mtu hana. But nitakujenga namba but usimwambie ni mimi nimehani.
Nimekushikanisha.
Juu kutaleta kashida. Akamwambia haina shida. Akiniuliza basi nimetoa wapi niseme wapi.
Yes.
Akamwambia enda pale Facebook sema anaitwa Milka Mumbi.
Yes.
So nikaenda Facebook nikaangalia ni wengi. Nikamwambia hiyo ni sawa. Si Milka Mumbi, Haina shida.
yes.
Na namba yake ndo hajaweka huko. So hapo ndo tulianzia story naye. That time nilikuwa niko Mombasa, but a week later nikakuja Nairobi.
Sasa Mombasa umeenda kushoot?
Mombasa nilikuwa nimeenda kuona sister yangu.
Okay.
Our first born.
Yes.
Nilikuwa nakaa Mombasa. So nikarudi Nairobi. The first thing nilifanya nilienda kuona udem. Tulikuwa tumeanza kuongeongea kidogo nini. Ndio alikuwa ameniblock but baadaye akani unblock.
Truthful man.
Yeah, very truthful.
Gen Z. Millennial.
Nilikuwa kijana ambaye kametulia tu.
Yes.
With pure intention.
Yes.
Yes. Si ya kuvunja roho.
Ukakuja ukatafuta Mumbi.
Nikakuja kumtafuta. Hiyo time alikuwa anafanya kwa movie shop fulani hapo Kawendani. So nikakuja nikapanda hizo mat za Githu mbio mbio, Kevon tukachukuana na yeye akanipeleka huko. Mara kwanza unajua niko shaishai kidogo. So kwa pale lakini shida anafanya kwa movie shop, watu wanakuja pale Wey, mwili mtu atoka gym.
ni mabosi.
Unaona amekuja pale tena na muhag. Huko ni kama nitapigwa vita. Unajua ni mara yangu ya kwanza nimekuja Nairobi. So yeah, that was the first time nilai meet. Tukatoka naye hapo hiyo jioni. Tulitembea kutoka Kawendani hadi Githu.
Yes.
Dem sasa naye nimekuja kumuona tena alali. So akaenda kuona beshte yake hapa Kasarani.
Ulikuwa unataka alale kwako?
Sasa pinye analalanga kwa na Kevo. Walikuwa nakaa pamoja.
Okay.
So juu amejua nimekuja na ni kama story zangu bado alikuwa anapimia pimia. Akasema huko sikai. Yes, so hiyo day ya kulala.
Na umetegea tegea.
Na mimi niko pale sasa nikakuwa ni kama ni kama hapa
heartbroken.
Ime bounce.
Aya nĩ maramenya president wao ndarenda maũndũ maya ma wana. Ehe.
But anyway, nikaenda though siku hata sikuachwa bure, nili at least hug nikapewa for the first time. Akaniambia kijana tuonane kesho.
Oh yeah.
Hapo kwa hiyo stage, unacheki hiyo stage ya kutoka Roysambu kuja sasa Kasarani Hunters, kwa ka stage kingine hapo. Hapo sasa ndo tuli hug tu hapo usiku hapo tu, nikarudi kavuka ni tukapanda hizo zinaitwangaje hizi niko. Kazipanda tukafika Githurai, mimi nikaenda kulala kaa nimejam ndio, but kamka kesho yake nikapata how was your night. Kijana nikasikia vizuri.
Na sasa bado uko campus?
Bado hata sijaingia.
Oh, pale hujaingia.
hapo sasa, Hapo bado sijaingia, ndo najaribu sasa kushika ndo nijue kama atakuwa wangu. But hapo ndio mapenzi ilianzia tu from WhatsApp hiyo tu kuona kwa profile. Then tukakuja tukameet. Hapo katikati tukakuwa kidogo communication ilikuwa, but ilikuwa ile ya kubreak break kidogo. Because kalikuwa kadem, kalikuwa kako determine na kitu kanafanya.
Yes.
Ja wale mademu wanajitambua. Ule dem Exactly.
kama kaka Stacy. Turagigwethera thoko. Rora ũngũbange mami. Rĩu motheri.
So Ni ule dem alikuwa na boundaries zake juu si ule mtu alikuwa na anaongeongea na watu sana.
ritho. Yes.
But tulikuja after nime move in sasa kuja Campus ya Githurai, nikatafuta, unajua tulitafuta nyumba na mama yangu actually.
Githurai.
So nikakuja after tumeingia campus hiyo siku hata tukakuja tukameet na jangile mchezo ilikuanga, oh, ongelesha hata mama yangu ndio yako hapa, ongelesha huyu brother yangu mdogo, ongelesha sister. Sasa ndio ubuild ile trust that unampenda, unaona.
Yes,
Sasa vitu tulikuwa tunafanyanga nikienda home hivyo, yani kubuild ile trust pole pole. So hiyo time ikafika akameet mama yangu. Tulikuwa nimeenda sasa, nimeingia sasa KU.
Yes.
Akakuja huko juu huyo beshte yake anaitwa Terry alikuwa pia anasoma KU. So akakujanga naye huko. That is the first time Milka ever saw my mom hivi, unaona. Yeah, so kutoka hapo hivi mi already nishapata nyumba pale Githurai, ilikuwa ka single room tu, kwa nalipa 5000 I guess.
Oh yeah.
Kalikuwa keka hapa miguu zafika kwa iko pale kwa mlango already.
Unafika nje.
Kitanda sina, ni mattress tu.
Yes.
Kiti yangu ilikuwa suitcase nilikuwa nimekuja nayo. Na kwanza hata ilikuwa imeraruka juu nikitoka home kukuja. Unajua sisi kwetu lazima tuombewe ndio kuje sa campus. Sasa basi nilipanda nayo, tunapanda basi kuna makuku zinalia huko nyuma ni na mvua tena sasa hivi imenyesha, yani nilikuwa ni mashida tu. So mimi nikaingia hapo, hapo ndo nilianzia maisha sasa Githurai.
Yes.
So Githurai ndilinishape kwa vile niko actually.
Yes.
Juu life ya huko si kama ya places zingine. Yes, inakuanga insecurity iko kidogo, but mi time yangu kuishi Githu, yeah, life yangu kuishi Githu haikuwa na shida mingi sana, sikuwa ibiwa ama nini.
Una harden.
But life was a little bit, ilikuwa Ilikuwa tough, but unaweza manage juu vitu huku unanunua nyanya 20 bob, nyanya unapewa ni kama gorogoro mzima jamani, unashindwa.
tough.
Vitunguu unaenda kununua za 20 bob mingi.
Gorogoro.
Actually uki si lazima upike huko. Huku kutoka once umetoka kwa stage pale penye mnaenda kufanya show.
Yes. Corona about.
Exactly. Ndio ufike reli utakuwa umeshiba. Utakuwa umekula zile mitura kubwa kubwa na ziko na ile waru kubwa.
Acha tũrona tũkarehaga andũ taya. Next tũrarehe kamũndũ ga gũcuĩrĩra ndege. Mũndũ ũyũ nĩ arangenia. Ehe.
Yes. So life ilikuwa cheap.
Yes.
Life was cheap. Unakula zile wanyama huku unakula.
Manageable.
Actually nilikaa karibu 4 months kama sijaipika kwa nyumba.
Wow.
Nilikuwa natumia pesa ya gas na kula.
Yes. Na unashiba.
Na nashiba. Sasa Na unasoma.
na unasoma.
Pale unanunua hizo vitu 10 bob 20 bob unakula unashiba.
Yes.
So nilikula for that time I guess karibu miezi 4 kama sipikangi kwa nyumba. Life iko poa.
Wow.
Alafu sasa hiyo tena nishapendwa.
Oh, msichana ameingia box.
Sasa Odem aliingia box.
Yeah,
So dem nikajua alikuwa bado anaishi kwa kina Kevo huko. Na nimekaa campus karibu kitu kama 4 months hivi. Nikamwambia kwani uchoki kaa huko?
Kwa wenyewe.
Kwa wenyewe. What if ukuje tukae na wewe? Msichana akaona ni idea poa. And that is now how we moved in na yeye tu.
Yes.
From kulala chini ya mattress, kama mattress kalikuwa kauli, tule mattress tunauzanga ukifinya hivi kanafinyika, lakini ukiachilia hivi ni mpya. Yes.
Aka move in.
Aka move in, akakuja na vitu zake.
Kwa hivyo Ni ukweli hao wasichana na vijana wa campus wanakuanga ni kama wameolewa, ni kama wameona, ni kama wanakaishana kitu kama hiyo.
But ina depend Umepata nani.
Yes. Yes.
Yangu mei yangu ilikuwa genuine kabisa. You know, I really love that girl because she was, sijui niseme, ni ule tu mtu ukiangalia hivi baby top, hata wewe mwenyewe ukiangalia mtu hivi unaona huyu ni Ni serious, unaona.
Ni serious.
Ukiangalia kama unajua ni
Huyu si serious.
Uji hata ya kuambia anakupenda unajishuku kidogo. But sasa huyu ni mle mtu mwenye ashakupetia already ushawin ile trust. So hiyo trust hufai kuivunja, unaona?
Yes.
At any point.
Wow. So you guys moved in.
Yeah, juu kuna time alikuwa amenikataa pia. Nikajaribu na mkisi mwingine hapo lakini wapi. Vile alikuja nika
Ngoja.
Ukasikia kuna connection.
Hapa tunakuaga na segment ya chai. Tunataka hapa kwa Mkisii. Shikilia dakika moja nilipe.
Oyai na nĩ mũkũheo.
Ndugu yaku na family yaku na njĩra ya kũrĩanĩra ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa ngima wa Soko Maize Meal Grade 1 na cabaci cirugĩtwo na Soko Home Baking Flour kuma Capwell Industries Limited. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ.
Direct Line Assurance rĩu nĩ mũgwĩcirĩtie na njĩra nene nĩguo wĩgĩre na insurance ũkorwo ũrĩ covered. Third party ya ngari private rĩu nĩ ciringi 4,580 harĩ mwaka. Nayo third party ya pickups kana canters cia nginyagia tons 10 nĩ ciringi 5,665. Ndeto ĩmateire haha rĩu no ũrĩhe rita rĩmwe kana installments ithatũ. Noma achia Direct Line. Cera branch ya Direct Line ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre thimũ ĩno 0711 030000.
Baby T nĩkĩ ũrainaina?
Njetereire thubu. Ĩni, nĩguo kwĩna heho gũkũ.
Ai, ndagĩkũrĩa mũtu wa Spencer.
Matikĩnengere ya twendi.
Mũnengere ya 50 nĩ ngũrĩha ndĩhio.
Mũikari wa Gĩthũrai 45 na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka tũracanjamũkĩra gwaku nja ũkocemanie na team Canjamũka na oho nengererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni, Lucy Ng'ang'a, Tata Esi, Triza Mamake Mũraya na Kufai.
Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa
Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũrai 45 tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM.
Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. Thiĩ na mbere na gũsave thĩinĩ wa KCB Gold Savings Account yaku o mweri na no ũkorwo mũhotani wa Grand Prize ĩrĩa nĩ broti mwena wa Vipingo. Top up thĩinĩ wa akaunti yaku na ciringi 2,500 na no ũkorwo land owner mwena wa Vipingo. KCB Bank, for people, for better.
Thank you. Tũgĩcokererie tũrathiĩ harĩa ha mũgithi ũmũthĩ anake athomu maratũtwarithia ta mũbara na no wega ũmũthĩ tũtirenda maũndũ serious nĩ mũthenya wa Jesu kũmwa ũkũmumunywo ikai koguo tũhe mbirũ ya Spencer very fast.
Yes, gũkũririkania atĩ Spencer tũgakorwo twĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa Gĩthũrai 45 Gĩthũrai roundabout tũrehetwo nĩ mũtu wa ngima wa Spencer Premium Maize Meal. Nĩ ũkeyumĩria mũthenya wa rũciũ ũke tũcanjamũrwo twĩ hamwe nĩ Kufai, Ndegenyete ta Esi Triza Mamake Muraya, Rusi Wang'ang'a, Wanja Asali na Waithaka wa Jane. Ho team Canjamuka tũtongoretio nĩ Baby T, Stacy wa Digital na T Master. Tũgakorwo twĩ hau rũciũ Gĩthũrai 45 tũrehetwo nĩ mũtu wa ngima wa Spencer. Wana waingĩra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe ũkĩenda gũthiĩ kũrugĩra famĩlĩ yaku kana mũkawa-inĩ harĩa ũkoragwo kana Choma Zone, ririkana mũtu nĩ wa Spencer Premium Maize Meal.
Very good. Ũrĩ o hau Ũririkane kũrĩa kwa Direct Line tũragũtuga.
Yes, na Direct Line marakũmenyithia atĩ wona wenda gwĩkĩrĩra ngari yaku insurance, either nĩ third party kana nĩ o yothe ũrenda gwĩkĩra, nĩ Direct Line Assurance. Mena third party ya ngari private na ũrarĩha ciringi 4,581 year. Third party ya pickup na Cantas ya nginyagia tani 10 nĩ 5,665 harĩ mwaka. Na ũhoro mwega nĩ atĩ no ũrĩhe insurance cover yaku rita rĩmwe kana ũrĩhe na installments ithatũ. Cera rũhonge o ruothe rwa Direct Line hakuhĩ nawe kana ũhũre namba ĩno 0711 030000, 0711 030000. Na oho no tũraneana tũraheana free insurance cover ya mwaka mũgima kũrĩ mũtwarithia ũmwe kana mwene ngari. Kĩrĩa ũrabatara gũgũtwĩra nĩ rĩrĩ, ngari ĩyo yaku private rĩ, ũmĩhũthagĩra gwĩka atĩa? Twandĩkĩre wambĩtie na kiugo Direct Line.
Okay, people, today we start our trek to Mackinder's Camp. Hope everyone's packed and ready to go.
You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa.
But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena?
You know, that's what I thought. But nime reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Huko kwingine naendea nini?
Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road. Karibuni for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
Top Care Lands Kenya nĩ marakwenderia plots Juja, Joska, Kangundo Road, Matu na Kitengela. Rĩu mena project njerũ Juja na thogora wa 595 cash. Kangundo Road nĩ 445,000 na kuo Matu nĩ 285,000. Kũmenya maingĩ nyitanĩra na ataramu kuma Top Care Lands Kenya mũthenya wa kana gaka gatagatĩ ga thaa 2 na thaa 3 cia ũtukũ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ.
Nĩ thaa 6 na ndagĩka 44.
Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Ĩ hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka ngũthi harĩ kothi cia ũrigitani? Wĩyandĩkithie Jordan School of Medical and Health Sciences, ũrĩa nĩ rũhonge rwa Jordan College of Technology Thika, cukuru wĩhoketwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nĩ tũthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, dental surgery assistant, health services support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake, hũra thimũ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya.
Right, thank you so much. Nĩ twacokereria na Baba T Faustin. Rĩu haha nĩho tũretha T. No rĩu nĩ aratũgata mũno. Ati sasa umesema chai.
We are taking tea. Ni ithaa rĩa cai na Baba Talisha.
Sasa before moving ulikuwa umekataliwa, umejaribu Mkisii. Demethi alikuwa ameimba the late ukamumunya ciura o nyingĩ ũrĩa kwahotekeka. Ehe.
So Mkisii tulijaribu lakini wapi? Ilishindikana.
Nyamboke.
But kalikuwa kazuri ndio. But
Eh.
So hapo nilikuwa nimeingia KU. Nilikuwa already alikuwa kuna mahali alikuwa ameniblock kabisa, like story zangu hataki. So nikasema okay, huyu anaringa na vile mimi mwenyewe nilikuwa najitambua. Unajua mwanaume unaweza jitambua useme by the way mimi siwezi kataliwa.
Yes.
So mimi nilikuwa huyo mwanaume sasa. But sasa huyu Mkisaka kuja on the way. Tulikuwa tunakujanga hapa skate park most of the time. I used to do skating a lot. During 2015 2016 nilikuwa nakuanga hapo sana. So hapo ndo tulipatananga na huyo dem. Na alikuwa sister ya classmate wangu tukiwa high school. Yeah. So hapo kakanipenda tu. Alikuwa kananifuata fuata tu sasa okay. Na alikuwa bado ako alikuwa KU but ile campus ya Kitui.
Yes.
Hiyo side. Sasa hadi akaitisha nataka kutransfer kuja wapi? Hii KU ingine. But karibu kiumane mahali juu After yeye ashanipenda, huyu mwingine tena narudi sasa Milka sasa akakuja sasa ile sasa ako settled.
Akaondolea akereria ũrĩa ngĩkakara.
Sasa kuna siku karibu kiumane, lakini Mungu akanisaidia.
Mungu.
Mungu akanisaidia.
Amina.
Sasa hapo nikaamua huyu Mkisii hapana. Roho yangu Ilikuwa kwa huyu Mumbi.
Roho yangu ilikuwa kwa Mumbi.
So
Mumbi.
So hapo ndo tuka move in.
Yes. Kaanza kukaa pamoja.
Kaa pamoja tu. So she used to work while mimi naenda job. Ye bado Yes.
na kampo. Wewe unaenda hizi ma freelance zako photography.
Freelance zangu tu hizo.
Yes.
Ndio pia sasa unakaa na dem na bado poto unataka mzazi akusupport. Sasa hiyo time bado madha wako anajua kama niko na kadem ama hapana.
Ama unaishi na mtu.
So wanajua tu niko solo. So the little tulikuwa tunapata huko na bado hii yetu.
Yes.
Oja kazi hiyo time zilikuwa za kunyanyasa tu. Juu unapata kaya alikuwa anafanyanga kwa hiyo movie shop, analipwa in a day, I guess alikuwa analipwa 5 so.
Yes.
So unapata kwa wiki hata ndo anapata hapo Ya kukula tu.
Ya kukula tu.
Yaani hata si ya kufanya kitu ingine. So hivyo ndio tulikuwa tuna manage, but as time ilikuwa inaenda 2016, tulikutana naye 2015, then 2016, 2017 now. Ndo sasa jina Baba T sasa ikuje. Sasa hapo ndio Talisha litokea.
Oh, ushapata watoto. Umegraduate? Bado. Juu unaenda kugraduate 2020.
Nilipata Talisha ni kwa nikiingia second year actually.
Wow.
Yeah. So it was unplanned, but now usikunywe chai mingi.
We are taking notes.
But now we didn't plan it.
Yes.
But now wanasemanga mtoto anakuja na sahani yake, unaona? So mi nikasema it's God's plan, you know.
Yes.
We never know.
Atakuwa nini?
Atakuwa nini?
Uka get baby girl.
Baby girl kakuwa tu sawa. Mi kamwambia mi sina noma, unaona? But naye mama yangu atasema, ikamwambia mama yako I'll go to, mi mwenyewe nitaenda kumuongelesha. That time mama yake alikuwa na kama Imahiu. Hapa tu Longonot.
Oh, sasa mama ya dem.
Mama ya dem. So madem alikuwa mkali, my friend. Hey, ushaipata wale wa mama Kikuyu wale wenye
Wakali.
Si unawajua?
Wago wa makeri. Tunaitaga wago wa makeri.
Sasa hao. So kuna time unajua kuna kwanga long holiday.
Yes.
Long holiday nilikuwa nafanya job fulani hapa Tao, hapo Ufundi Cooperative karibu na hii Jeevanjee Gardens tu hapa. I used to be, mimi nilikuwa nafanya kazi ya delivery. Nilikuwa ule office messenger. So nakuja asubuhi kuosha ofisi.
Ukiwa kampo?
Nilikuwa kampo. Sasa kuna long holiday.
Oh, long holidays.
Yeah.
Bado ukiwa kampo unapiga picha.
Napiga picha na bado tena napanguza ofisi nikitumanishwa.
Ndirango.
Yeah.
Ati sasa long holiday unatafuta kazi za kuosha.
Sasa kuna job nilipatanga hapo tu kwa hiyo ni.
Oh, yeah.
Hapo ilikuwa inaitwa Nesmia Publishers, something like that. So nilikuwa msa delivery. So nilikuwa watu maisha kama check zimekuja. Mara yangu ya kwanza mimi kuona check ilikuwa hapo.
Yes.
So napata check imeandikwa 1.5 million nini, unaenda ku bank. So nasikia ni niko sawa. Nilikuwa nalipwa ama nilikuwa nalipwa 8K.
Wow.
Actually nilikuwa nalipwa 8K.
Wow.
So I used to do that na save save kidogo. Nilikuwanga na longi moja black. Actually ilikuwa mbili, basi sasa kashati ndio unabadilisha tu.
Yes.
Alafu viatu kwa babanga alikuwa amenipatia kiatu.
Yes.
Nilitembea naye Nairobi hadi katika katikati.
Wow.
Nikasema mimi nimechoka. So hiyo long holiday ndio nilikuwa na save save kidogo. And then so your time we used to go and visit the mom.
Yes.
Huko tukua sometimes back we used to go and visit and then we come back. But now vile alipata mimba ikatokea shida kidogo. So akaenda kwao kuona mama kidogo. And then sasa kufika huko akasema sasa nitaambiaje madhe? Nikamwambia I'll do it for you. So nikaandika message. Sasa niliogopa hata kupigia mama yake pia mimi. So nikaandika message. Ndio mama yake sasa atafungua, ukifungua simu utapata unread. Kumbe sasa naye brother Milka naye alienda akafungua simu mapema. Sasa hakusoma hiyo message. Sasa ikabidi baadaye nikampigia simu nikamuuliza, "Mam, kwani ukoona message nilikuwa nimekutumia? Kwani message gani ulikuwa umetuma?" Eba angalia. Akaangalia, we Simu immediately.
Noma.
Kashindwa sasa nitashika ama nikashika, nikamwambia by the way, I hope maybe mnotice Milka na hood, hiyo mahudi hood hizo masweta. Na sijui mbona mnavanga sweta zile kubwa kubwa.
Ni kuficha. Hii kitu itakagi kuonyeshanwa. Kuna watu wa nini baya, macho baya.
Yeah, so nikamwambia
Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa nĩoka gũteng'erania na Gen Z. Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa amba ume kidogo nĩ mathaa ma Gen Z.
Nĩ tũgũgwĩta.
Aba ũndorere kana kũhiana atĩa na kũu nĩ ndĩroka weekend. Ehe, our honorable member Kipipiri.
Oh.
She's a good lady.
Okay.
Ehe.
So nikamwambia, nikamwambia I'll be taking the responsibility.
Yes.
I have no problem. Hata kutaka kuje kwetu me, I have no problem. Already my mom is okay with it and she's happy. Yes.
Kai, wazazi wako walikuwa sawa?
Mama yangu, that is one I really don't know, but she's a cool lady.
Alifurahia? Na umepata mtoto ukiwa shule?
Yeah, Mi nimemwambia already, unaona, nimemwambia na ako okay, haina shida.
Mami no kũnjita.
My parents, si vile tumelelewa, wazazi wetu hawajakuwa kitu kazi ya maisha. Yes, wanakuwakuza na morals, but you know you are free to do what you have to do, but so long as you're doing the right thing. Yangu haikuwa the wrong thing, but Nilijipata.
But ulijipata.
Sasa what next? Utakataa mtoto? Huyu mwingine, Asiwezi, unaona.
Utasema abort. Yes.
So hivyo nikamwambia, akakasirika sana huyo madhe, akasema oh, nini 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 nini. But baadaye si mtoto vile alikuja alimpenda tu though. Anyway, alimaliza akatoka huko akakuja Nairobi, nikamwambia you know what, twende home sasa. For the first time alikuwa anaenda nyumbani kwetu. And hiyo time masista yangu alikuwa amekuja, brother yangu yeye bado anakuanga huko. So we had that ka family meeting huko hivi, babanga akaniambia ni huyu ndio umependa milele, usitaki msichana mwingine huko. Nikamwambia ni huyu baba yangu. Akaniambia no problem my son. And that is how, let me tell you, my dad is a very funny guy. Yeah, he's a very funny guy. Ni mwalimu Ni huyu.
Alikwambia ni huyu umependa milele.
So maana nimekaa na mama yake hiyo miaka yote. Exactly. Sasa kama umeamua ni huyu ni huyo. Nikamwambia yes ni hiyo. And from then hapo ndo life yetu sasa ilianza
Ikaanzia bila kujificha.
Bila kujificha, bila kufanya nini.
Na Talisha amezaliwa.
Sasa Talisha yeye sasa ndo huyo akazaliwa, alizaliwa date 29.
29th.
No, that is December 2017. So hapo ndo Talisha alizaliwa. And that is how I became a dad.
She's 8 years. 8 years.
Sahi ako 7.
Ako 7 turning 8.
Yeah, turning ikifika ni Yeah.
Wow. December. She's 7 years old.
Yeah.
Talisha akazaliwa.
Talisha akazaliwa.
Na bado utaendelea kusoma?
Yes, na mimi nikaendelea kusoma. Na but they didn't like haikuinterfere na masomo yangu Because masomo nayo iko tu tutafanya.
yako. Yes.
The mom naye ako hapo. So ilifanya, let me tell you, yeah, let me tell you something.
Hustle zako za photography unafanya.
Once umepata mtoi, naonanga wase wengi utoroka.
Yes.
But for me inafaa kushape.
Yes.
Mtoi anafaa kushape in the first place. So alifanya nikaanza kujituma more. Because now already mimi already ni dad.
And you are at 22. You are 22 years then.
Sasa saa hiyo tena nianze kutegemea mama yangu na already niko na dem ambaye anaitwa bibi yangu na niko na mtoi.
Yes.
So inabidi uende huko nje ujitume, unaona? So that is what I did. Mi picha nilikuwa napiga.
Yes.
Tulikuwa tunaenda nikapata a very good thing, nilipatanga mabeshte wenyewe walikuanga mostly wanafanya job. So unapata ukipiga huyu mmoja tena kuambia huyu mwingine, so they'll really support you a lot.
Yes.
So that is how I used to do. Napata sasa umepata hapa 9,000, 7,000, 5K, ingine unapata 10K.
Wow.
In a month unasikia uko tu sawa.
Na unasoma.
And yes, Talisha napeleka ma clinics ako sawa.
Yes.
Si wenye. So It used to be nice.
Wow.
Me the first, I guess the first, though first ni yetu ya kwenda Valentine's. Tulikuanga tuli before hiyo time Talisha kalikuwa kashazaliwa, tukakeka hapo kwa daycare fulani hapo Githurai tu. Kwa nyuma tu ya former hiyo duka ya Dama Mobile Space.
Yes.
Former sasa huko nyuma kulikuwa na kadekea fulani hapo hivi. Tukamwacha hapo. Already nimepata hapo, nikaenda kwa hizi apps za kulend pesa hizi zote. Pata hapa ya 500, ingine 600. Yes, nilikuwa na zote nikaenda Sasa nimpeleke Out, yes.
upeleke Mobi. Valentine's. Oi.
Nikanunua ka dress kingine hapo kalikuwa ka 6. So unajua madem nguo zao zikuangi expensive sana. Kama umeenda actually in the street, tule tu body shaper.
Yes.
Alikuwa na figure poa huyo msichana. Kwa Alikuwa ameiva.
ameiva.
So nikamchukua, tukaenda hapo Village Market for the first time. Sikuwa hata na maua ya Valentine, niliiba maua huko tu. Nilipata maua zimekufa. Mimi nikabeba nikampea.
Zenye zimeachwa na wazungu.
Let me tell you, love itafanya ufanye vitu zenye hujaifanya.
Yes.
Nilifanya vitu mingi sana sijaifanya. Nakumbuka tuna siku tena nikaiba pete kwa supermarket bado ni mpete.
Shoplifting.
So love made me do things that sijaifanya.
Unajua watakuandikia kikaratasi I stole.
I didn't to give your baby mama, your girlfriend, your wife. Hey.
But anyway, hivyo ndo mapenzi ilikuwa.
Yes.
So mtoto alifanya nikajituma sana. Talisha alifanya nikabadilika kabisa.
Wow.
Yes, she made me to be a hard working dad.
Yes.
Kafanya nikakuwa very responsible. Na tena mtu yeye anafanya ile connection uko nayo na demu yake inakuwa.
You bond.
Sometimes, juu already hii kitu ushajikubali. Unaona, kuna sometimes kuna zile traumas unapata kama dad, kama oh, unajua that's why watu wengi hupotea.
Yes.
Wakipata watu hiyo unapata vijana wamepotea, dem ashabaki na stress already, unaona. So unapata na hiyo depression kidogo, but sasa for me nilijikubali, dem pia akakubali, we are ready for this.
Mwanzie.
So, tufanye hivyo.
2020.
Yes. Sasa, So now,
What happened? sasa pale ni kugraduate, you have your degree, Bachelor of Science.
So graduation yangu hata sijui ili happen aje though. You see ku apply kufanya graduation.
Yes.
But now when during 2020 hapo, that is August date 15.
August 15th.
Yes. Sasa hapo ndo maisha ili turn kidogo. Sasa ndio sasa nikaanza kuonekana huku nje kidogo. Something tragic ili happen. That is the day nilipoteza mama ya Talisha sasa.
What happened?
So we got a road accident. Hapo tu KU to the same KU to opposite Kenyatta University tu kwa barabara. On from ukitoka bypass ukikuja side ya Githurai. So hapo tukapatanga accident.
We kwa matatu?
Tulikuwa kwa personal kind, tulikuwa tunatumia, tulikuwa tumetoka family photoshoot actually. And then tulikuwa tumeenda, kuna place tulikuwa tumeenda Runda. Actually alikuwa client wangu, nilikuwa nimeenda kumpiga picha, then akaniambia next day you can still come around if you want to take some pictures, you can still come around. So si tukaendanga huko, tukapiga picha, then tukatoka huko tukaenda mahali panaitwa Juja Farm. Kulikuwa na event ya watu walikuwa na celebrate their hizi anniversary za marriage hizi. So nikawapiga picha, then nikatoka huko, so tulikuwa tunarudi home. So after hapo ndo hivyo ndo tulipatanga accident.
Nani amewabeba?
So mimi ndo nilikuwa na drive, Talisha alikuwa kwa kiti.
Unajua Kudrive?
Sasa hiyo nilikuwa babanga alikuwa amenilipenga driving school.
Okay.
Nilikuwa bado before niingie campus. Though tena maisha ilikuwa ngumu. Nilibetingi na hiyo pesa yote kakulwa.
Aviator.
So nilai bet school fees yangu ya for the first time, hapo ndo niliachiaga kubet by the way. Juu nilikuwa nimewekelea Real Madrid tumepiga jana hii. So nilikuwa nimewekelea na pesa alikuwa amenitumia 15K. Nikaekelea ati kichwa Madrid. Madrid nani nani?
Wakaanguka.
Katoka draw. Sasa hapo ndio mimi Ikaenda hivyo.
Pesa ikaenda. But you are dad driving. So hii gari una drive ni ya nani?
Yeah, So ilikuwa ya client wangu.
Oh, client akakupa gari.
Alinipatia juu alikuwa ameenda Mombasa. Alikuwa na magari kama 5. So hii ilikuwa gari yake tu ile ya kupatia wafanyikazi wafanyie ni. So akaniachanga gari nipeleke like nitumie until ile time anarudi. Juu alikuwa anaenda for like 3 days then anarudi.
Jesus.
Yes, so kanipatia gari. Kurudi kulikuwa barabara walikuwa wamefanya carpeting kidogo. So walikuwa wamefanya the inner lane, then huku mwisho kuna gari ilikuwa imepata accident hapo KU. Ukitoka bypass kuja KU kuna kwa na mlima, so you can't see mbele. So kufika hapo naona gari ni kama imesimama, ni kama like there's no sign like kuna anything imehappen kwa barabara. So from there starting to like slow down, gari ikaanza kusave kwa barabara. So ika lose control. Kusave juu zile chipping zilikuwa mingi sana kwa ile lane nilikuwa. So kurudi katikati kuna gari nayo ilikuwa imetuangalia hivi juu. So kuigonga na gari ingine pili kwa nyuma yetu tena ikatugonga, tukaenda hadi kwa rail. Sasa ndio juu gari haina control. So mi watu nilikuwa nao kwa gari siwaoni kabisa. Gari milango zimefunguka, Matalisha yuko na Talisha mwenyewe. So gari kusimama kwa rails, mi nikaanza kurudi nyuma kuwatafuta mahali walikuwa. So now that is how it happened. Nowadays siongeleangi sana, but even ilikuwa it was bad. But we thank God.
Nilibaki na mtoi.
So the mommy alipass hapo hapo.
Alipass hapo juu. Alipass tu hapo like yeye alipass on the spot. Then Talisha pia naye wakimwangalia, wale watu walikuwa hapo kutusaidia kidogo, walikuja kumwangalia yeye bado hakuwa, alikuwa ni kama amekufa tu, but baadaye kaangel ka Mungu kalimtembelea akakuwa sawa.
So what happened?
So we picked Talisha, tuliwatoka barabara wote because gari bado zilikuwa zinagongana hapo. So tukaweka hapo katikati ya barabara ya hiyo.
This is 2020.
2020, the same day, date 15.
August, Date 15,
August. So tukaweka hapo katikati ya maua. So unajua kuna kuanga na hizo maua za hizo inagawanyisha hiyo barabara. So tukaweka hapo katikati. Milka already hata mwili yake ilikuwa imeanza kwa cold already. Talisha yeye ako tu but harespond kabisa. So kuna Good Samaritan alikuja, alikuwa anatoka huko Nyahururu tu. Alikuwa amekuja kurescue mtu mwenye amepata accident hapo, but akaamua kutusaidia tu. Akanisaidia na simu. Juu nilikuwa nimenyimwa simu hadi na polisi wa barabara, watu wa Kenha kuja wakaenda tu. So what I did, nikapatia na mtoi tu kwa kaba hapo, tukaambia mpeleke tu kwa any hospital iko karibu, akampeleka hapo ndani.
Polisi wamekunyima simu upige?
Huyu alienda na kwanza alikuwa mtu mwenye nimesaidia juzi, nilikuwa nimempiga picha like a week ago. Then anakuja pale akajifanya kama mtu anijui kabisa. So akatuacha hapo juu. Sasa nilikuwa nasikia ni kama nimechizi kichwa.
Tanyitĩrĩra hau. Kũnyitĩrĩra nĩ gweterera twambe tũrũgie ithaa.
Bado ndananyita nĩ kungojea.
Naigua Atĩ ambĩte kũhũra mũndũ mbica, amũkora accident scene-inĩ akĩaga kũmũhe thimũ ahũre.
Andũ makoragwo mahana atĩa?
Sasa rĩu hau nĩho tũrakĩanjĩrĩria rĩu rĩ, mwanake nĩ mũnini, nĩ agĩrĩire bamĩrĩ, nĩ agĩrĩire ndigiri yake, mũtumia nĩ ahurũka. I'm so sorry. Pole, pole, pole sana.
Yeah.
But now, sasa mko pale mtaenda hospitalini.
So
unaweza sip. You can sip.
Niko tu sawa.
Take a sip.
Nilipatia Talisha kwa mtu wa cab.
Yes.
Akampeleka penye alimpeleka.
Tumesema Sanse ashakata kukua hii simu.
Ule na aliniruka kipetero kiyesu. Ni Judas.
Judas. Manzeno uko kwa noma na naona venye grao iko.
Ni mtu tulikuwa tunaongea naye hadi kwa WhatsApp sometimes back.
Ushaimpiga
Nishaimpigia picha. Ni polisi actually, alikuwa hapa karibu na Lang'ata prison hapo. So alikuja nikaona huyu sasa rafiki. Unajua nikaa ushaona ukiona Stacy ako mahali unasema huyu sasa atanisaidia. Sasa kufika hapo simu tu peke yake kupiga amekata. Juu simu zetu zote zilikuwa shattered. Cameras zote zilikuwa shattered. Kila kitu ilikuwa kwa barabara tu. But anyway, tulitalisha after like 30 minutes tukisumbuana bado pale ni tukaweka hapo katikati, then Talisha tukashika kidogo tukasikia kuna pulse bado. Juu kuna ambulance ilikuja but though pia ikaenda juu unajua ilikuwa unafaa ulipe 10,000 ikubebe, but sasa ikaenda. Kasema lazima polisi wakuje kwanza waandikishe juu walikuwa wamesema both Talisha na mama yake wamefanya nini?
Wamefariki.
Wameenda. But sasa baadaye huyu kijana tulikuwa naye alikuwa anaitwa Maina.
So this young girl Talisha was about 2 years.
Yeah. Sasa alikuwa 2 years Actually.
2 years.
Yeah. So kushikwa akasikia bado kuna kapulse kwa Talisha. Akasema huyu tukimweka kwa gari saa hii atafanya. The good thing kuna cab ilikuwa inapita hapa akasimama, and the guy alikuwa dem fulani ndani ya, siwezi mkumbuka hata, but kulikuwa na dem na Charlie. Wakambeba akampeleka hapo Kawendani. From there now nilikuwa nishaongea na brother yangu home. The same day kulikuwa na game ya UEFA actually kama ya Madrid. So hapo ndio nikampigia nikamwambia mazee, mimi tumepata accident, but now the thing is mimi maybe unaweza nikosa ama unaweza nipata, but mali unaweza tupata ni KU hapo kwa mochari hiyo funeral home. Hii niko side ya Thika Road. So mi nikabaki hapo na Milka. Then Talisha alikuwa ashapelekwa na kwa hospitali. From there I guess brother yangu alicoordinate na marafiki wangu wengine juu sikuwa na namba zao. The only number alikuwa anajua ni ya brother yangu tu, anaitwanga Ridon.
Off head.
Yeah. So nikamwambia immediately hao walitoka Western wakakuja huko.
Yeye na mama yangu. Mama yangu hiyo siku hata alikuwa ameumia, alikuwa ameanguka na pikipiki huko home.
Oh,
kwa boda ya. But wakafika. Then ama beshta wangu wengine juu Talisha penye alipelekwa akasema hii kesi iko Yeah, juu iko even above us.
very critical.
Wakatafuta ambulance yao hapo ya hospitali, wakamchukua wakampeleka KNH kwa emergency, wakampeleka resuscitation room. Kumfanya fanya ile nia, akapelekwa straight kwa ICU. So huko ya akakaa huko, mimi hiyo siku nikabaki kwa barabara. So polisi ndo walikuja akatubeba pale, akaweka mwili yake nyuma, mi nikakaa mbele na huyu polisi, tukampeleka hapo KU funeral home sasa. Yes, tukakaa hapo for some like 2 hours, 3 hours. Nilitokoka around kitu saa 6 ama saa 7 ya usiku, sijui. Hata sikuenda kulala Githurai hiyo siku. Nilipelekwa Waitethie kwa beshta yangu mwingine hapo. Hey, usiku ulikuwa unaota, unaona, unajua hiyo accident ili happen ikakuwa nikaa ndoto. There's something like ni kitu niliota juzi. Sasa hii imehappen ni real, but you're still in between the dream and now the reality.
What are you saying? Ulikuwa umeota?
Kuna vitu zingine zina, unajua life inakuanga spiritual pia at some point. So vile accident ile happen ikakuja kwa akili yangu nikaa ni kitu nilikuwa nimeona some, kuna dem fulani alikuwa amegongwa hapo Githurai, mtoto tu mdogo. Yes. So hiyo time after ilikuwa like a week or 2 weeks before alikuwa amegongwa. So like nikakuwa na ndoto fulani hivi ya accident, but I really don't know ni accident ni gani.
So hata hukuamka na kuomba?
Hata hizo vitu like Like sasa ni ndoto za kawaida tu.
haikukushika. Yes.
So hivyo na vitu zenye Milka alikuwa anafanyia time pia, baadaye ndo nikaanza kurealize hizi vitu ni signs tu, lakini sisi hatukuwa tunajua anything. Yeah, many things zilikuwa zina happen.
Alikuwa anafanya kitu kama
Yani vitu the same day she was super active actually. You know, she used to sing, she was kalikuwa kale kadem ka vibe, shika na kadem yani unaka sasa vitu alikuwa anafanya, Exactly.
alikuwa into her best moods. Jesus.
She sang actually the last song alikuwa na tulikuwa tumeka kwa gari tukienda home. Ilikuwa huyu intonga simi hii ya mama alikuwa ananiambia mtoto wake kaa bado hajazaliwa. That time Talisha, you know, she was asleep and yes. So before vitu tulikuwa tunafanya kwa nyumba mara, yani kuna vitu alikuwa anafanya tu, anapanda vitu kwa hao, like you know Yeah, the hype.
The hype.
Now tulikuwa tushahama place tulikuwa tunaishi because tulikuwa tumeanza kugrow kidogo.
Yes.
Yeah. Tukaenda kwa one bedroom tu hapo bado Githurai tu, karibu na kuna shule inaitwa Githurai High School hapo. So hapo ndo tulikuwa tunakaa, tulikuwa tushaka hapo, nilihamianga hapo during my birthday, November. So tulikuwa tushaka hapo for some time. So alikuwa anapanda, tulikuwa na balcony kubwa sana, so alikuwa anapanda hapo vitunguu, vitu kama hizo tu, plants tu. So by the time alikuwa nakufa, so alianza kupanda hizo vitu like 3 months before. By the time alikuwa nakufa zilikuwa zishamea, ziko hapo. So ni signs mingi sana. Kuna time ingine tuko pale tunapiga tu ma story. Kuna unajua nilikuwa nakuja na laptop inakujanga na zile ukifungua Chrome na kuleta pale tu story tuna trend kama maybe Baby Top alikuwa huku nini, vitu kaa hizo. So kuna story ilikuwa ina run pale ya, kuna story ilikuwa ina run, kuna jamaa alikuwa ameenda kulipia bibi yake alikuwa amekufa mahari, so ndo ameenda kuhona hiyo kitu. So like out of nowhere akaniuliza tu, can you do that? So I'm like, yo, why not? So ni story tu mnapiga like kawaida.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu like ni kawaida.
So, Sasa tu mambo tu zinakuja zina happen.
So vile ili happen hivyo tukamwachanga hapo KU.
Wewe ukaenda kwa rafiki yako.
So, tukaenda Wakanipeleka, actually polisi ndo walitupeleka huko. Then next day sasa brother yangu already amefika, ameenda KNH na mama yangu huko. So bado walitukujia, kuna msa alitukujia akatupeleka KNH. So the first time sasa naenda kuona Talisha after everything now.
The following day.
The following day, so date 16 now. We naenda kuona mtoto huko hata siamini. Juu alikuwa amekatwa huku. If you have seen Talisha's pictures mostly, anakuanga na alama kwa kichwa hapa. Mostly kichwa yake huku hapa kuna very deep deep cuts.
Yes.
Hata huku napata ngozi yako ukiangalia iko rough kidogo juu ile kugaruza kwa lami. So pia huku nyuma, alafu sasa tena naangalia daktari ananiambia ulimi yake ilikuwa imekatika, so imeshikiliwa na kakitu hivi ya green green hivi. So she was not responding, alikuwa tu like yako tu. Ni kama hii chupa vile tumeweka hapa hivi.
So mi nikatoka huko nimepiga manduru, brother yangu ananiambia, "We nyama," ambia huyu jamaa, "Wewe unajua kitu unaongelea ama nini?
Huyu ni mtoto wangu.
Ye, huyu ni mtoto wangu, mama yake ndio huyo hata ajui mama yake alikuwa. Sasa kitu kwanza alikuwa afikiria hiyo time ni huyu mtu yeye ana any idea of what happened until right now, ananga idea juu ye mostly ye huona ndio anajua hayuko, but somehow like ye anakumbuka memory iko, but now she cannot relate.
Yes.
Yeah, she doesn't get the idea of what death is.
What happened?
Yeah, what is death. Ya tukimwambia mtu fulani amekufa, amekufa.
Of course, The age.
Yeah, so aelewi juu bado sainda anajaribu kufanya hiyo nini. So Talisha kako huko kwa ICU for some, ilikuwa karibu one month hivi. Akaenda kwa general ward. By the grace of God, Talisha akatoka huko.
Wow. After how long in ICU?
Like alikuwa huko one month hivi, and then huku kwingine akakaa almost 28 days. Na ni God tu.
So kama 3 months.
Actually ni God tu, ni God tu, like mtoi Mungu alimsaidia akatoka. Juu ya maombi tu, because sometimes watu wanasemanga ati the dead have no connection na the living, but kuna tu presence ya the mama alikuwa huko kila time. Juu hiyo time tukienda kumzika, unajua kuna mtu alikuwa anamgojea. So the only thing doctors could do ni kusedate mtoto alale, juu uchungu ilikuwa mingi sana. Unajua skull kona injury mwenyewe hivyo, si uchungu ilikuwa mingi sana. Hizi miguu zake zote alikuwa amefungwa mabandage.
Amevunjika kila mahali from the scalp.
Actually hakuwa na fracture kwa nini? But now because now alipata head injury, ilikuwa only kwa cases zote za head injury alikuwa ameumia, hiyo ni yake ni watu kidogo sana usurvive. So yeye alikuja akasurvive.
She's a miracle baby.
Yeah, so alikuja akasurvive. Daktari walisema hivyo kwa cases zote washaipata za accident zinakwanga fatal hivyo, only a few people only survive. But sasa so ni Mungu tu alimsaidia, like akamwacha.
She's a miracle baby. So sasa mtoto amekaa close to 3 months or 2 months in Sasa ushazikana.
Akatoka, yes. So now kurudi home. Nilienda home Western. Mara ya kwanza kupanda ndege ni fan alinilipia actually kutoka home. Kaenda Kisumu, tukapanda ndege tukuje. Narudi Githurai kwa nyumba, siamini bado. Maisha inakimbia mbio aje. Juu sikia matanga actually unajua matanga huanza ile time yenye already ushazika. Kama bado uko na mwili hapo, kwa na hope inaweza amka maybe kusalimie ni aje. But sasa ikiisha hivi marafiki wameanza kwenda wa Nairobi, wa Nakuru. Sasa now umebaki Hiyo siku nilikuwa nimebaki kwa kiti.
It's you.
Unajua huko Western tunakaa maviti huko nje. So tukaweka kiti hapo, nimelala hapo kisimeti kwa hapo, kila mtu ashaenda, baba yangu hata anashindwa nitasaidiaje huyu kijana. Hey, hapo sasa ndio sasa vitu zimeanza kunihit already, sasa natalisha tena. So tukakaa home, kwa mila zetu inakuanga lazima you have to stay like 3 days.
Yes.
So mimi hata sidhani kama niligojea 3 days. Hey, nikasema let me just run to Nairobi, get to see the kid.
Juu ya mtoto.
So nikakuja nikapata Talisha.
So wewe ulizika huyu Mombi huko kwenyu?
Kwetu home. Yeah, the mama alikuwa hapo, hata watu alikuwa anatoka Njoro hapa Nakuru. Yeah. So she was a Kikuyu from Njoro hapa Nakuru.
Njoro.
So Karudi Nairobi, and that is how it happened.
from that ukarudi Nairobi.
So many friends walikuwa wanakuja, a few friends, you know, shida zikikuja marafiki wakwangi wengi.
Hebu sema hiyo sasa tusikie vizuri.
Marafiki, shida zikikuja marafiki hawezi kuwa. The real ones, God will always bring new people for a certain purpose in your life.
Wow.
So meaning kama kuna shida, kuna mtu specific ako mahali sahi anakusikiza tu, huyo ndio mtu mwenye God atatumanisha. Watu wanagojanga miracle, miracle ina happening through people.
People, yes, God is anatufikia through the people.
Exactly, Exactly, yeah. So that is how kuna tu watu tu walikuwa nakuja, you get, let me tell you, hata vile Talisha mi sikuwa na do, like you know, money, pesa haikufanya Milka kuwa alive. But now the only thing tulikuwa tunaomba ni Talisha kuwa aje, Asimame tu, hata afungue tu macho kaangalie baba hivi.
Asimame.
So hiyo ndo the only prayer tulikuwa tunafanya, but the bill ilikuwa huge kabisa kwa hospitali. And how even tulianza kupata pesa, it's also a miracle, because now through mtu tulikuwa tunaye kwa ward, through tu namba amenipatia, Hivyo tu ndo tulipata help.
Hebu tuambie vizuri hapo.
So Talisha vile ametoka
Juu sasa umegraduate, hauko kazi of course.
Yes, I'm broke, broke, broke.
mambo Broke, broke, auendi kupiga picha, auendi kukua delivery.
Yeah, exactly.
You know, you're not even working, you're stagnant.
Yeah, Niko tu.
Hauna do. So how did you manage?
So what happened, nili friends tu vile nimesema, kuna watu walikuja, strangers who came on the way.
Wale walikuwa marafiki wako walihepa.
Wey, hata wengine sikuwa, hata wengine hadi sahii wanashangaanga, hey, kumbe wa Mungu aliwasaidia wakafika mahali wako hadi wa huko nyumbani. Let me tell you, when tulienda home ilikuwa drama. Actually our own family, like, yani ule mtu amezaliwa na baba yangu hivi alikuwa anasumbua kabisa. Actually alikuwa anataka matanga ishe by 8, like jui time ilikuwa COVID hivi. Huu ni ule mtu mwenye milika alikuwa amefanya kila kitu tukikuja huku. Until right now I've never like, okay, mimi huwa na forgive alafu na forget, but hiyo kitu haijai nitoka.
With time, lakini umeforgive.
Yeah, but na forgive Exactly, yeah.
It's a Holy Thursday.
So vita alitufanyia haikuwa poa kabisa. Actually tuli hiyo time nimefanya hizo vitu zote, but yani mashida zilikuwa mingi.
Family, friends.
Yeah, exactly. So people wanaongea vitu mingi, you know, now vitu mingi zilianza kuhappen pia. Unasikia, oh, huyu alisacrifice bibi yake, oh, huyu, let me tell you, things really, watu walisema vitu mingi. Watu walisema vitu mingi sana, you know. Watu walisema vitu mingi sana. How comes yeye hakumia? I'm like, sasa huko kwa gari na sisi utajua aje?
Oh, walikuwa wakufe wote.
Haukuwa, kwani ulikuwa unataka tuende alafu okay.
It is an accident.
Exactly. So that is how it happened. but now, So the bills kulipwa, it just like I said, ilikuwa kama miracle tu juu kwa the same ward Talisha alikuwa, mtoto alikuwa anakaa next kwake kwa bed.
So from there, the bills.
Kuna mamaka aliniambia nipige picha huyu mtoto alafu nitume kwa namba fulani. So the number happened to be ya Ndung'u Nyoro, huyu tu mmoja, huyu affect huyu.
Watoto wasome.
Wasome huyo.
Oh,
Yeah. So mi sikuwa najua, aliniambia tumia anko ya huyu mtoto. So mi nikajua that time alikuwa anasaidianga watu hii mostly kufanywa surgeries, wale watoto wa surgeries. So mi sikuwa najua. Nikamtumia. Late after one day hiyo namba inanipigia.
Hiyo ya Dongo Nyoro.
Ananipigia ati, what were you doing at KNH? Nikamwambia, you now have a kid called Talisha, tulipata accident. Akaniambia, I want to know about Talisha. Who's Talisha? Alinipigia tukaongea for 1 hour. Akaandika the same time tunaongea, the same time Ana type.
Oh, ana type. Huyu Dongo, huyu moja, huyu Dongo Nyoro.
Huyu mmoja, Huyu tu.
Aya,
Through that aka make post kwa Facebook. From there, hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kuona message ya Sendwave kwa simu yangu. Watu walituma pesa.
Bili ilikuwa ya how much?
Bili ilikuwa sasa hii imefika karibu 2 million na bado ndio ameingia bado kwa hospitali. Tulianza mapema sasa ndio tupate do. Sasa tulikuwa tunatumia watu wengine, hiyo ni watusaidie wapi, hata weze repost. But now wakina Kate Actress walianza kupost. I guess kila celebrity mwenye nilikuwa najua walitusaidia kabisa.
Akin Ndung'u Nyoro akapost.
Ndung'u Nyoro alipostinga keke hiyo message.
Pesa ikaanza ku
Ikaenda. Kila day alikuwa, actually after 12 hours tulikuwa tumefikisha 1 million.
Wow.
And then the next day bado tena hivyo. And that is now bili ya Talisha tulilipa yote tu
online.
Online.
Hawa ma celebrities ulikuwa unawajua? At all?
Sikuwa nawajua tu, kwa kutana nao.
Hakuna mtu ulikuwa unajua.
Kate Actress ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupost kwa ma celebrities wote.
Na wajui?
Willis Raburu, siwajui. So tulikuwa tunawatumia tu tukiweka huko akiendanga, ilikuwa kila mahali. Sasa mablogs zimeanza kuandika nini nini. So hivyo ndio story ikakuja, Talisha akakuwa kila place. So the same way mama yake alikuwa anasema, you know, one day utakujulikana Talisha, siku moja utakuwa hivi. Hizo vitu zote tunaona saa hizi zina happen tu.
Alijulikana through this accident.
Yes. So kwa hii life nilikuja kujifunza kitu moja. Sometimes bad things normally happen. Bad things normally happen, but there's always a blessing in every dark thing in happen kwa maisha yako. Inaitwanga blessing in disguise.
Yes.
So you don't have to question God, you don't have to, inakwanga will ya God. Na kila mtu kuna purpose vile, hata wewe ndio ufike mahali penye huko, kuna kitu ile hii happen ndio ukafika mahali penye huko.
Yeah.
It's only you wewe mwenyewe ndio unajua tu. So watu watakuwa na kujudge, the world normally judge, inakujudging very harshly. Kwanza anze kuona una drive, unafanya nini, they'll judge you so harshly without even knowing the process.
Because nashangaa kwani Mungu haizingi bariki mtu? Mungu haizi kupatia hizi vitu zingine zote. So many people came through. Talisha akaanzanga therapy sessions. Actually, place alikuwa anaenda, they gave her like a full month therapy session for free.
Physio.
Then kuna madam fulani anakaa hapa Karen. That's why nasema for a purpose.
For a purpose, yes.
So huyu alikuja hapo alinipatianga 250,000 zangu tu za kukaa nazo, then aka deposit huko, I guess ilikuwa karibu 300,000 za therapy za Talisha tu.
Kusaidia.
And he said, anytime you need any help for a period of 6 months, tell me. Anytime. Sasa hiyo tulikuwa tunatumia cab. Hey, pesa unalipa cab in a week umetumia kitu kama 25,000. Hey, Aje.
Kwa hospitali.
Sasa ni kwenda, alafu Talisha alikuwa na very heavy drugs zenye lazima ulikuwa umeandikwa na daktari huo surgeon. Kwenda lazima sijui uende wapi. So madawa zilikuwa mingi, alafu hiyo time pia wezi walikuwa wengi juu hiyo time bado nilikuwa home. So kuna mtu anaweza kupigia tu simu, "Hi, I'm the doctor of baby Talisha, she needs medicine." Tena mtu ananibia, kuna mbaba alinibia pesa za kuchangwa akanibia 10,500.
Ni ya kuchangwa. Na ni ya mgonjwa.
Na maybe unanisikiza hapa wewe.
Ati alikupigia akakwambia nini?
But Yeah, akaniambia mtoto anataka dawa juu juu si unajua ni zile dawa zenye wanadungwa nini, vitu kaa hizo, but juu ameona hiyo story kwa online, si ndio?
Na wewe hujui.
So they normally take advantage of getting the money. Watu wengi wanaibiwanga, by the way, through that.
So wewe ukatuma.
So mi already ni mtoto, hii pesa zimechangiwa ya mtoi already. Matanga watu walicome through, ma committee huko home, brother yangu na amefanya hizo vitu zote. My brother really helped me a lot. I really don't know. And my dad, Anaitwanga Ridon, is my only brother and I really love that guy, and may God just bless him for me.
Thank him. Thank him now. Wow.
Yes, and my mom also alikuwa pale. Babangu najua yeye anakuwa na high blood pressure, so I was so strong for that guy ndio asione any emotion kwangu, ndio I feel like, you know what, Babangu na huyo demu alikuanga hivi juu Story, juu hata huyu demu alikuwa ametengeneza script ya babangu juu zile story za babangu anapiganga nazo pia ni kama za huyu.
Kumedhoka. Marafiki. Jaba. Ni za Roja.
So akatoka, Therapy ndo hizo.
Mtoto akatoka, akarecover.
Tukafanya therapy for like 2 years back to back, being there to change the diapers, juu sasa life yake already ilikuwa imerudi zero.
Sasa tuanzie. Mtoto amerudi.
Yes.
Baba, mama, very young.
Yep.
Kazi sasa full time ni ya mtoto.
Sasa kazi yangu ilikuwa mtoto tu. Sasa tukafanya, nikachapachapa hapo kidogo, kajaribu, kafikia mahali sasa ikabidi, hey, mimi sasa stress zitaniua, wacha nirudi kazi, nianze kufanya tu photography. So kuna pesa ilikuwa imebaki hapo, nikasema, okay, I still have to take care of this family. So nikaenda nikanunua cameras, laptop, nikaanza. That is how nilianzanga sasa, nikaanza kurudi tu job. Nikaambia see, in case you have any event unataka kufanywa coverage, look for me. So that is now nilianza kufanya hizo ma shoots nini, ma videos nini nini, hizo vitu zote. Nikajidistract because now when you are grieving, let me tell you, if you don't distract yourself, if you don't look for the right people. I remember there's a fan of mine, mtu alikuwa ameonanga tu hiyo story bado, alikuja akanilipianga like around 20 therapy sessions nende niongeleshwe. Nilikuwa naenda huko ndio ilikuwa inanisaidia, like naambiwa, jamani, kama wewe elewe vitu Vile nasikia.
Venye nasikia.
Unaona sasa home mi sijaizika mtu. Home kwetu hakuna mtu tushaizika.
Umezika so close.
Sasa huyu This is the person that we shared life with. We shared everything. Yani ni ile kitu, kuna difference ile kifo yenye ulikuwa unajua msee ni mgonjwa. Sasa kuna ile kifo inakujanga once. Sasa you can't, yani wezi yani Life ndio ilikuwa, yani ile time life sasa ndio imeanza.
Elewa.
Life sasa ndio imeanza kujipa. But anyway, we Talisha therapy, akaanza, akuwa anatembea, kukaa chini hawezi, nini nini.
Therapy.
But later akaanza kukaa kidogo. Nikajaribu, kuna tu videos nilikuwa na share to my, nilikuanga na YouTube, niko na YouTube account inaitwanga Malkia Faustin, but now kuna mtu alihackingi ya account na akafuta video zangu zote, but later nika recover. But journey ya Talisha yote ilikuwa pale. The reason as why nilikuwa na hiyo YouTube channel, just to motivate somebody out there watching that it's not done until it's done. So you don't have to give up. So hii story yangu mostly wana share Kuna watu wengi wanapita the same thing, mostly wanaume. Unajua wanaume sometimes wao Wananyamaza, wanapitia vitu they don't know where to go.
wananyamaza.
But through that kuna mtu anaweza pata motivation through that. Kuna ule mtu anaona sense, but hater akikuwa pale bado ni hater. Atasema wewe ulisacrifice, uliua, ulifanya nini. So still bado kuna watu wote, but you don't have to listen to them because they have a problem with who, whatever you know you are becoming, you know.
So ukarudi kazi?
Nikarudi kazi mimi. Yes, na Yeah, photography.
photography.
So for the time mimi nilikuwa nafanya, nilikuwa naitwanga my interview. I guess the first event interview niliifanya ilienda viral kabisa kila mahali. Na hapo ndo watu penye YouTube channel yangu ile grow na watu wengi wakaanza kunijua.
Na ukaanza kuitua makazi za photography.
Exactly. So jina yangu ikabaki tu kuwa Baba T.
Baba T, Baba Talisha.
Sasa hapo ndo Baba Talisha sasa ilishika tu. So nilikuanga I guess station zote nimezunguka.
Wow.
Kwa YouTube channels kuna huyu mwimbaji wa anaitwanga Njeri somebody. I guess Wainai, I guess ako US.
Eunice Njeri.
Alitokanga US kuja kuni host.
Wow.
After hapo ndo tukafanya, nikaenda interview nyingine Bro TV huko, ikakuwa actually that is the most viewed video huko.
Wow.
Nikaenda, hakuna channel sijaenda.
Wow.
Hakuna radio station, hata nimekuwa huku milele bado.
Yes.
Huko nimekuja mara kama mbili. So like I've been there sharing the story empower and motivate somebody, inspire somebody that, you know, life happens, but if you ukisema acha nienda nayo chini utaenda.
just Utaenda.
Utaenda. Na let me tell you, the world does not stop for anybody.
No.
Ati sasa Baba Talisha yuko sasa dunia inafaa isimame kwanza, Kenya isimame. Hapana, dunia itaendelea tu kama kawaida. Watu wataendelea kunywa chai.
Yes.
Na story inaendelea So you have to choose, either you bow down or
na happy. ukufe pia Sikia sasa, you have a house girl, bado uko na mtoto wako.
hivyo. No, sasa
umeheal, have you healed maybe?
For now mimi niko sawa.
It's about 5 years ago, right?
yes, So mimi niko sawa sahi.
Umeanza kuangalia angalia tena juu sasa unajua the Bible says that sasa wewe umekubalika, tunakuona huku watu wanasema sijui nani, sijui Joy,
Joy Janet.
Shy.
Sisi tukae hapa kwa emotional sana.
Yeah, so unajua mwanzo mwanzo inakuanga siwezi taka, naogopa.
naogopa, ndio
Mimi I'm only no. So pia watu wengine wana confusing mambo ya griefs. Now anytime you celebrate somebody it's like yo, ule sasa naye akikoa sasa atakuwa, naonanga comments kama hizo, atakuwa anashindanga amepost bibi yake mkikosana, huyu sijui nini. But anyway, hizo zinifikiangi kwa roho yangu. Nowadays nimezoea mimi, kuna maana social media sasa hizi fanya nikose kulala. Juu mtu ameniambia sijui hivyo. Oh, sasa sijui watu wanaongeanga. Kuna time hadi mtu hii kulikuwa trolled. Nowadays people really even don't know the story about Talisha. But they're easy to, you know, to troll a kid. And that is so low. Nowadays on TikTok is very toxic. Go there, watch how kids wanakuwa like trolled. Juu mtoto ako na maumbile hivi, mtoto maybe hawezi ongea vizuri and they don't know the story. Huyu mtoto hata maybe hakuwa, unaona? Talisha normally alikuwa very sharp. She was like, you know, she was born normally hivyo.
Hiyo ilimrudisha nyuma.
Exactly. But now they don't know that, but now they start, you know, mbona huyu? But anyway, mimi nakanga na sister yangu na the brother to the late.
Oh.
Yeah, Milka. Yeah. So ever since 2020 until right now, though the brother may move out, but yeye ukuja, sister yangu pia naye hivyo. So nakuanga na mother fulani huko huko tu penye nakaa huko. Huwa anakuja like every day. Sunday peke yake anakuja, Friday anakuanga off kidogo. Juu Friday mostly mi hukuanga nyumbani. But hizo siku zingine zote yeye hukuwa.
Yes.
Yeah, but in terms of moving on, me, I'm very okay right now. I'm dating.
Oh, yeah.
Yes.
Stacy, kaiwashonoka. That's good. Wow.
Yeah, so Right now,
oh, yes. na tuangalilie mtoto asikuja kutu
yeah, she's a good lady wa huko Murima.
Ni huyu tunaambiwa?
Si huyo.
Na unapenda mlima.
Na wewe unapenda mlima.
Yes, right now she's a good lady. She's a good lady. She's a good lady for sure.
Tutatupia jina.
Tupe tu jina, si ni wako.
Ni wangu ndio, but sasa mambo yetu ni yetu tu.
Haina shida, juu hata Talisha ni wetu sasa, wewe babati umekuwa wetu.
Na wewe ni wetu.
Tupatie mpaka huyo ndio tunamchungulia kama tuchunie.
Huyo ako sawa, ako sawa. Ile siku anafanya hivyo naleta.
Anafanya nini?
Tuambie ndio tukimuona.
Ni mwimbaji?
Si mwimbaji.
Okay.
Tuambie tukimuona Asaki.
Si mwimbaji. Maybe tunaweza kuwa naye kwa hii show inakuja soon. Hii yenu hii. So jua wenda aliniintroduce kwa hizi my events zenyu hizi.
Kuna show gani unakuja ndio tuangalie?
Hii yenu hii itakuwa hapa inaitwa Ashaki.
Oh, hii ya nani wa Moshedo. Oh, utakuja na yeye?
Naweza kuja na yeye.
Tuangalie jicho.
Tuangalie tu.
Ungetuambia jina. Ako on social media.
Ako kwa social media.
Ako Department gani, anafanya nini?
Ni
Tuambie tu juu vile tumelia na wewe machozi hapa ya Jorua.
Tupe tu hint.
Hint nitawapea, but very soon hiyo time mtakunywa.
Okay.
Itakuwa mingi.
Aya, ni kitu tunagojea chai.
Sasa si mimi ndo nitawapea chai.
Ni public figure.
Si public figure. Ni mtu tu, sisi tuko tu.
Socialite.
Si socialite. Ni mtu ametulia tu ka Stacy tu hivi.
Ni Stacy.
Hivyo tu.
Oh, si Stacy.
Si yeye.
Tupe hint.
Ungetuambia tu juu sasa.
Kwao ni Nyeri.
Aya, What does she do?
Yes, Yeah, kwao ni Nyeri. Yes.
What does she do? Niki mundu witũ ũragĩtũteca na
Nikisema hivyo atajua haraka sana.
Hapana, tuambie tu what does she do. Achana na huyu producer, wewe toka nje, masaa yako ya video imeisha.
Anafanyanga mostly ana manage social media za kampuni mingi. Yes, hapo tu. But utajua.
Bado umetuconfuse.
Hizi makai hiyo hata ungetupea hata hint. Ameokoka.
But naweza mpigia simu.
Mpigie.
Sahi.
Naweza mpigia tu simu nimwambie. Nimwambie I love you. Hivyo tu peke yake.
Weke speaker tusikie. Tusikie sauti.
Oh yes. Yeah, right.
Arĩa makwĩyugithagia haha tũtiranyita nĩ manjia gũcokia mũhahĩ.
Kidogo Baba Talisha.
Siweke speaker.
Anataka kupiga simu.
Eka speaker.
Wacha tusikie kama itaingia.
Ni ya mapenzi.
Ended why?
Ai.
Kumbuka anasikiza.
Kumbuka anasikiza.
Anatoka upande wa Nyeri. Kidosho. Murembo.
Hello.
Hello.
Hi.
Karibisha microphone.
Ngojea kwanza niko on air. Mimi nataka kukuambia na kupenda.
Akire wacuka mucendo ucio.
And happy birthday actually.
Aya.
Eka hapa, eka microphone hapa.
Evita Talisha.
Talisha. Come say hi to Baba. Come say hi. Hurry up, my love.
Hi Talisha.
Guy. No, no.
Hi mama. How are you?
Ucio na kinya mwana wake.
I'm fine mama.
Ekelea hapa Michael.
Uko fiti? Sawa. I'm coming home, okay? Nakuja home. Bye bye.
Hata mimi nataka kumsalimia.
Wataka kusalimia lakini
sisemi ni nani. Mũirĩtu wa mũrima. Dam. Bye. Wanyitana.
Cai. Mauga ndagakorwo acaki.
Abatige. Congratulations. Reke twambe tũrĩkie show.
So even though life iko.
Wow.
So at some point you have to In life.
move on with life.
True.
We have to move on. Still, I'm a great dad.
Wow.
I'm still doing my thing, working. Sahi nilikuja at least You know, in life mtu akikusaidia pia unakuja kusaidia baadaye. So that's why hata ile story ya Brian Chira bado
Tulikuwa hapo, turudi kwa Brian Chira.
Nilikuja
Ulikuwa hapo ulitokelezea tena sana.
Yeah, exactly.
And then tukimalizia tutaongea sasa, you're very active on TikTok.
Yeah, sure.
Na kukuwa brand ambassador.
Yeah.
Yes. Oh, actually for very very serious brands.
Exactly.
Yes.
So hapo ndo nilikuja nikasaidia, because one day kuna watu walikuja kunisaidia kuhusu story ya Talisha. Nikasema pia mi nikiipata opportunity ya kusaidia mtu, I'll still do that.
Yes.
So that is what I did. And we did how we did it.
Wewe Githaiga wa cai amba wehere kidogo. Rĩu rusheni kwanza, congratulations kwanza. Ehe.
And then sasa kutoka hapo ndio mambo ilitokea mingi though. I guess kwa historia ya kuchangisha pesa ijai changishwa hivyo. Ilikuwa 8.7 hours 5 million.
Yes. 8 point.
Yeah, 8 point.
The TikTok family.
Yeah, TikTok family is a movement.
Is a serious thing. Mi natakagi kuwaona na kibia bio sana.
Watu wako huko na pesa, my friend. Watu huko wako na pesa pesa. So tulifanya hivyo, tukachanga, tukafanya mazishi ikaisha. Tukaacha pesa ikakuwa na yeye huko. Kasemekana tumekura kidogo, lakini sasa ya Mungu nayo ni mengi.
Yeah.
Mi nikaondokea, nikajipatia peace of mind.
Yes.
I gave everything clean heart. Mi hakuna hata shilingi moja nilaipewa pale.
Yeah.
There's no single coin nishaikula. Na nikamwambia kama nishaikula leta. Wakasema kuna pesa zingine ule MP huko Miasa alileta, sijui zilikuwa ngapi, karibu 40,000. Akasema walinipea na sikuwapatia.
But wewe unajua
Nikaenda kwa pocket yangu bado nikatoa nikamtumia kwa M-Pesa.
Ukaachana na
Na already nikaachana nayo. Na from there the first person alipata job alikuwa Dama. Dama unajua tulijuana naye kitambo, but huyu madamu wa Binja anaitwanga aje, Priscilla Waimani.
Yes.
Alikuwa amenipatanga Dama, namba ya Dama. Kanaambia enda ongeleshe huyu madam, anataka kupatia job. And that is how nilienda kwa Dama. And he made me a brand ambassador. Yeah, she made me a brand ambassador na ameniweka kwa billboard zenye sikuwa natarajia nitaikwa kwa billboard sahi. Yes, Nairobi mzima. From there kampuni kama Yeah, mingi sana.
Other companies. Right.
Zilikuja mingi sana. So far nime nawakia over 17 companies.
Wow.
Yes. Na maybe Spencer inaweza kuwa next.
Nagojetetera.
Maybe inaweza kuwa next.
Phyllis asikie hiyo.
Maybe inaweza kuwa next.
Wow.
But I'm grateful to God for every step I may take.
Yes.
It's not easy, but sometimes things happen. That's the same thing nimesema tu. Bad things normally happen. People will try to tarnish your name and gang against you, but God has the final say. And that's why Exactly.
Ni Mungu akona the final say.
Kutoka hapo vitu zili happen ni gani? Account yangu ya TikTok hata ilikuanga banned. Ilikuanga at 1 million.
Yes.
Ilikuwa imegrow kufika 1 million. Sikaenda. Sasa account ingine niko nayo iko over, iko almost 750,000 people. Facebook yangu imegrow iko almost 750 bado. Instagram uko. You know, now people want to get associated with me. Naenda place sahi, at least you know, you mingle with the big people. Watu wanaongelea group of schools pale, you know, I'm paying this for my kid, you know, this is the amount of money. Yani conversation ziko pale, it's mature. So they make you also zina kuchallenge, unaona?
Yes.
So I'm very grateful for everything, and anybody wenye ananisikia sahi na ashanipatia job, I'm very grateful.
Yes.
And also social media, TikTok, ikwe Facebook, ikwe wapi, in case I've ever supported Baba Talisha, I'm so grateful. I don't take it for granted. We have people who normally just call to, you know, just to pray for me, just to tell me I'm a good dad and I'm doing it right, you know.
Yeah.
And I'm so grateful because the same people who gave me the power to be where I am.
Yes.
Yes. So I don't take it for granted. Though kuna wengine wanapiganga simu, niko kwa duka sahi, nimekutumia tile, hebu lipa.
Wote ni wetu.
Wote ni wetu. So bado uwezo haiko same, lakini tutafika hapo siku moja.
Amen.
Yes, so I'm just grateful. And even for you, thank you for hosting me here.
Asante.
I don't take it for granted, you know. Through this, we might get many other jobs.
Yes.
Na bado mi bado ni photographer, sijaiacha hiyo kazi.
Bado unajitanga
Hata vile tu niko tu hivi, bado mimi huendanga photoshoots, bado naendanga kwa events. Mostly nowadays nafanyanga ruracios, weddings.
MC ama kupiga picha?
Kupiga picha tu, videos na picha.
Kama asubuhi ulikuwa umeniambia ulikuwa umeraukia Mawera.
Exactly. Leo nimekuwa kwa Mawera. Actually Talisha is a brand ambassador.
Wow.
Yeah, she Yeah, alipewa kazi sasa kanapatanga mshahara.
Hivyo hivyo. Hata kanajisomesha.
Kanajilipia school fees, Kanajivalisha.
Amen. Amen.
So leo nimeenda kashikilia tu kazi kidogo.
Wow.
So mi nashukuru Mungu sana kwa umbali amenileta.
Amekuleta.
And being associated with the people from the mountain, let me tell you, kazi zangu zote ni za huko.
Wow.
There's no person in Luhyaland amenipatia job hata mmoja, and I'm not afraid to say this.
Wow.
There's nobody in Western.
Sisi ni watu wa biashara. Sisi watu wa mlima na sisi hatuna. Sasa umeamini hatuna ukabila? Sisi ni wakabila.
Kazi zangu zote I guess zinatoka zote.
Wow.
And I'm not afraid to say that because normally people support me. Watu washai book weddings, ruracios wote.
Mlima.
No, yes.
Anamanya we have wapigaji picha kama Versatile. Macharia ni wa mlima.
Versatile, yes.
Versatile. Tuko na Ben.
Actually alikuwa anafanya na huyo actually.
Versatile alikuwa all over. We have akina Ben. We have akina, they are so peaks. Wasapere tuko wengi lakini bado hii market ni kubwa.
Imagine there have been actually the most weddings, ruracios nimefanya. Hakuna mali nimetembea Kenya kama Yes.
Mlima hoye.
Alafu Wakamba pia.
Wow.
Wakamba wamenisupport.
Tunaitwa Gema, ni Gema.
Waembu pia.
Wame Embu nimetembea Laikipia, Nyeri.
Akina Shomba na kuonanga huko sana.
Yeah, I normally.
Yes.
Yeah, actually penye unafanya job sasa hii mimi ndo nilikuwa like influencer kwanza kwanza huko. Huko kwa kuku.
Wow,
Tunakuanga, yeah,
Jagis Kitchen.
So umesema watu wa mlima sisi wa kabila.
Yes, watu wabaya, you are good people.
Asante.
And you know, it's all about supporting one another.
Yes.
Things normally happen, very bad things, but it's how you react to the things, it's how you carry yourself through the storm. That's why naambianga every person mwenye ako na TikTok account ama any social media account, watch how you brand yourself.
Yes.
If you brand yourself ukue poa, that is it. And then know how to use that social media in the right way. Unaweza kuwa na 10K followers unapewa job. Kuna ule mwingine ako na over 500K hatapewa job because of the type the brand, The brand does not associate with whatever you're trying to work posting.
ile tabia content anaeka. Hii Hii
Unaona hizo vitu zote. So sometimes if you want to go far, watu wanasemanga pesa kidogo, no. Okay, sanya hapa 10K, 100, 150. Imagine uko na kampuni kama 10 zinakulipa 200,000.
Hata sema so.
Hata tuseme tu, hata tuseme 50, hata tuseme 250 in a month.
Hiyo ni tano.
Exactly.
Wow.
So use Exactly.
social media, your social platform.
With the right way. These people gave you, imagine uko na grace ya kuwa na numbers.
Yes.
And then unataka kumisuse. And then kuna ule mwingine anaomba tu apate hata 10K followers aanze kuuza vitu, unaona?
Wow.
So learn to appreciate, learn to do clean content. Clean content.
I love That. The youth, my youth, my youth, Gen Z, Stacy, clean, clean, clean.
Clean content.
Anti wazunguka, clean, clean, clean.
yes, Clean content itakupeleka mbali. That's why brands will approach you, will not be approaching brands.
Yeah.
Brands will zinakujia To make you notice.
wow. No, so, make do.
Exactly. Learn to do good things, learn to do clean content. Somebody somewhere is watching. Kuna mtu aliyeniambia hivyo. And then always give time some time.
Give time Asante.
some time. Yeah.
Wow, tupatie namba tukitaka kupigwa picha Mlima.
07.
Mlima to the nation.
Yes, namba yangu ni 07 11 69 19 53.
07 11 69 19 53.
Yeah.
Ukitaka picha, video, shoot, reels, branding, ambassadorial, name it.
ukitaka kufanyiwa marketing, hizo zote, Kila kitu.
But your main job, you are a photographer, professional photographer.
Yeah, I'm a brand ambassador, right now.
Brand ambassador, videographer.
Mambo ya hospitali sasa hata nikirudisha huko sijui code moja ya disease.
Kaa huku kwetu kwa photography.
Yes.
0711 69 19 53. 0711 69 19 53. Baba T.
Talisha.
What I've gotten is you're very humble.
Thank you so much.
Thank you so much.
Yeah.
Keep moving.
Yes.
Na sisi watu wa mlima sio wabaya.
Yeah.
Karibu tena Kameme mara na mara. Tutakuja hata sisi harusi mlima yako.
Harusi ni mimi nitapiga picha.
Sasa wewe uniongelee huko sasa kwingine. Tutamaliza hapo.
Asante.
Sasa wewe ni messenger.
Season
Limited. Ushindi Gardens Mwingi Mugundoni na 50 by 100 iteki.